Bila shaka hujambo kabisa, naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribisha katika dakika 90. Leo hii ni super sub, wajina wangu Ahmed Ali yupo katika majukumu mengine. Tahakikisha dakika hizi 90 unazipata kwa kile ambacho huwa unakipata kwa maana ya soka tu. Utafahamu mchezo unapigwa kwa dakika 90, hivyo sisi tupo hapa tayari kabisa kwa ajili ya kukupa kile ambacho kinajiri katika viwanja mbalimbali. Naitwa Ahmed Abdallah, tuko sote na hii leo niko na team ya dakika 90. Yupo Charles Abel, nipo naye hapa Abdul Mkenge pamoja na Tobias. Bwana, karibuni sana.
Asante sana. Usajili umeanza, usajili umeanza.
Umependeza. Sasa hivi
Nakuona ametoka Ahmed Ali ameingia Ahmed Abdalla.
Kuna baadhi ya watu mifuko yao inatuna.
Kenge mmoja wapo.
Oh. Sawa sawa. Kuelekea katika michuano ya Kagame, michuano ambayo inashirikisha timu za Afrika Mashariki na Kati, hususan mabingwa, timu za Tanzania ama vigogo wa Tanzania Simba na Yanga zimejitoa katika michuano hii na kila moja ametoa sababu yake. Kwa upande wa Simba, wao watakuwa na wakati mgumu hususan katika kipindi cha pre-season. Utafahamu michuano hii ilitakiwa kwenda kufanyika mwezi wa 7, mwezi wa 8 ligi inaanza. Yanga wao kikosi chao kimesambaratika. Labda tuanze na mantiki ya sababu hizi za timu hizi za Tanzania kujitoa katika michuano hii ya Kagame.
Kwanza tuangalie mashindano yenyewe jinsi yanavyofanyika. Haya mashindano huwa ni nadra sana kuweza kufanyika mfululizo, kwa maana ya kwamba mwaka huu yafanyike, mwakani afanyike, labda miaka mitatu afanyike. Huwa ni tofauti kabisa. Unaweza kukuta miaka miwili inafanyika, miaka miwili haifanyiki, mwaka mmoja unafanyika, mwaka unafuata haifanyiki. Mwaka jana bahati nzuri ilifanyika hapa kwetu, Azam akawa bingwa, lakini hapo nyuma ilikuwa haikufanyika. Mwaka huu unaweza yanafanyika mwezi ujao. Na uzuri au faida ya mashindano haya, ukiondoa kasoro za waandaaji kana kwamba hizo ambazo tumetoka kuzungumza, mashindano kutokufanyika mfululizo, lakini pia hata zawadi ambazo zinatolewa kwenye tournament hiyo ni tofauti na gharama ambazo zinatumiwa katika uendeshaji wa hizi timu ambazo zinashiriki michuano hiyo. Lakini faida ya michezo unakuja kuangalia kwanza, kuna timu ambazo za kimataifa zinaalikwa sehemu mbalimbali. Mwanzoni huko kulikuwa na timu zinaalikwa kutoka Zambia, Zimbabwe na nchi mbalimbali, lakini safari hii tunaona kuna timu kama AS Vita imealikwa, na tunajua AS Vita wanacheza Champions League na msimu uliopita tu hapo walibatwa na Simba kwenye group stage, lakini pia kuna timu ambazo zinaalikwa zinakuja kutoa ushindani. Lakini pia timu za kwetu kwa maana ukanda wa COSAFA waliandaa mashindano haya au ilianzishwa mashindano haya CECAFA, mashindano haya makongwe ambayo yalianzishwa mwaka 1973, unaona kana kwamba alikuwa na faida ya kuwasaidia teams kutoka kwetu kwa maana ukanda huu wa kwetu kuweza kufanya vizuri kutumia ile mashindano kama preparation kuelekea kwenye michuano ya kimataifa.
CECAFA.
Unaangalia Simba ambao wamejitoa katika mashindano hayo, au ndio timu vinara kwa ukanda wa Afrika, kwa ukanda huko kwetu wameweza kulichukua kombe hilo mara 6 wakifuatiwa na Yanga pamoja na Gor Mahia wakilichukua mara 5 5. Faida ya michuano hiyo kipindi hiki ni kipindi cha usajili, na maana kuna timu ambazo kuna wachezaji watawaacha na kuna wachezaji wataongeza, na kuna baadhi pia kuna sehemu ya maboresho ambayo yatafanyika. Walimu, mabenchi yote ya ufundi kwa maana Simba na Yanga, ilikuwa ni nafasi ya wao kuweza kwenda kuwatumia wachezaji wao kuweza kumjua labda sasa namtoa Ahmed Abdalla namuingiza Abdul Mkenge, hapa namtoa Tobias Sebastian namuingiza Chazabel, wangepata. Lakini pia angeweza kupata uwezo wa kutambua mchezaji mmoja mmoja, wale waliokuwa nao msimu uliopita fiziki yao ikoje, mentality yao au ni kama vile walivyokuwa msimu uliopita, au hapa ilipungua, hapa nimeongeza. The same tu wale wapya ambao wameongezwa. Lakini pia hata yeye mwenyewe anapata kufahamu kwamba kikosi changu inabidi nianze na nani, nimtoe nani. Lakini first 11 kwa michuano hii naweza nikaanza na wewe. Lakini faida ya michuano hii pia unaweza ukasema kwa wachezaji nao ambao walikuwa hawapati nafasi labda msimu uliopita kwenye kikosi cha kwanza, ilikuwa ni faida kwao, labda wangeweza kutumika kwenye michuano hii na wakapata nafasi. Mfano hai michuano hii msimu uliopita ambao ilifanyika hapa kwetu Tanzania. Unaona kama kikosi cha Simba kuna watu walikuwa wanatumika lakini walikuwa hawapati nafasi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wapo walitumika. Miongoni mwa wachezaji hao ni Meddie Kagere ambaye alifunga zaidi ya magoli 4 kwenye tournament hiyo, na alionyesha kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana kaliba kuja kuisaidia timu msimu ujao. Ile michuano tu, na kweli mchezo wake wa kwanza tu alifunga, na kweli msimu akaja kuisaidia.
Sasa hizo ni faida. Charles, pengine tukiangalia kwa upande huu labda pengine timing imekuwa ni mbovu. Huu ni wakati ambapo Afrika Mashariki tumepata bahati wakati huu kupeleka timu 4 katika AFCON, tofauti na miaka mingine tulikuwa tukizungumza sasa hivi wachezaji wako free, lakini Simba na Yanga zina mchango mkubwa wa kikosi cha timu ya taifa, hilo linafahamika. Lakini mbali na hapo kuna bahati nyingine tena imeongezeka, timu zinakwenda 4 katika michuano ya Afrika, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa. Sababu hizi kwa wakati huu zinaweza zikawa zinawapa uzito Simba na Yanga.
Ya, ni sababu ya msingi sana ambazo za msingi na za kiufundi ambazo Simba na Yanga wamezitoa katika kuachana na mashindano ya CECAFA Kagame mwaka huu, kwa sababu kwanza, kama ulivyosemea timing, yani muda ambao yamewekwa si muda rafiki kwa hizi timu kucheza. Ukumbuke kwamba Timu wachezaji sasa hivi wako katika fainali za mataifa ya Afrika ambazo ni lazima watatumia nguvu kubwa, na baada ya hapo wachezaji kumbuka, wametoka katika msimu wa ligi ambao ulikuwa ni mrefu, maanake ni mashindano mawili yamefululizana mfululizo. Kuingia kwenye Kagame maanake kutawanyima nafasi ya kupumzika, lakini pia kujiandaa kuelekea fainali zinazokuja katika mashindano ambayo yanakuja. Kumbuka sasa unatazamia Kagame ambao bingwa anapata dola 30,000 ambazo ni around milioni 65 au milioni 66, lakini kufuzu hatua ya makundi unaingiza kiasi cha dola 555,000, dola 550,000 kwa na timu zetu kama hivyo Yanga wameingia katika hatua katika ligi ya mabingwa Afrika ambao wana raundi mbili ili waingie kwenye makundi.
Ndio.
Simba kwa sababu walifanya vizuri msimu uliopita, maana yake wana raundi moja ili waingie kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kwenye uchumi wanaita production possibility frontier. Unaangalia ni kwa namna gani vitu viwili ambavyo vinakuwa mkononi mwako, cha kulia na kushoto, kipi kinakuwa na uzito mkubwa, kina maana kubwa. Unakwenda kwenye Kagame, unakwenda kuriski wachezaji wako, upate muda wa kujiandaa, maana yake unajiweka katika mazingira magumu katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho ambayo tunakwenda kushiriki. Lakini pia inawezekana Tobi amezungumzia kwamba ni sehemu ya kutengeneza kikosi, lakini pia ni sehemu ya wachezaji kuwapa nafasi. Lakini mashindano ya namna hii siku zote huwaga yanafanyika katika kipindi ambacho tayari timu zimeshamaliza kambi zao za maandalizi. Unaangalia kombe kama Emirates Cup huwaga linachezwa wiki moja kabla ya ligi kuu kuanza, maana yake timu zishakuwa zishamaliza pre-season. Kombe kama International Cup lile ambalo linafanyika Marekani na husisha kina Manchester, Bayern Munich, linafanyika baada ya ligi mechi za maandalizi kufanyika, kwa maana inawapa nafasi walimu kuandaa kwanza vikosi vyao, kutengeneza fitness ya wachezaji, alafu kwenda yani mashindano haya yanakuwa ni kama kipimo cha mwisho kabla ya kuingia kwenye ligi. Kwa hiyo binafsi nadhani timing ya mashindano sio nzuri, na ukiangalia rekodi inaonyesha kwamba timu kama Al Hilal ya Sudani, timu za Sudani mara nyingi baada ya kuonaga mashindano haya hayana tija kwao, nyingi zilikuwa zinasusia, yani hazishiriki. Na tuliona faida moja hapo ambayo ilikuwa nini, Al Hilal ubingwa, ukiangalia rekodi ya ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati hawapo katika timu tatu ambazo zimechukua mara nyingi, lakini ndio timu ambayo ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambayo imefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa mara nyingi, lakini pia hata kufika hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa akina El Merreikh tumewaona. Kwa hiyo ni unajaribu kuona kwa namna gani, tazama mwaka ambao Al Hilal walisusia, Azam walitoa ubingwa, lakini je, angalia performance ya Al Hilal kwenye ligi ya mabingwa, lakini angalia pia performance kwenye mashindano ya CAF.
Na Azam pia. Sawa sawa. Kwa kutazama hivyo, hiyo ni faida ambazo pengine zimetajwa na timu na zinaonekana wazi kwa sababu ya mipango yao kuelekea kwenye msimu unaokuja. Mashabiki wanakosa nini? Tunafahamu hamasa ya kipindi cha nyuma kwenye michuano ya Kagame, mashabiki wa Simba na Yanga, matimu ambazo zilikuwa zinapata nafasi ya kushiriki michuano hii, hamasa ilikuwa ni kubwa sana. Watu walikuwa wanatamani kuziona timu hizi zikishindana. Unadhani wanakosa nini, Kenge?
Kuna kitu anakikosa kwa sababu kama kuna shabiki mmoja wa Gor Mahia anaitwa Kogalo. Alikuwa akija pale uwanjani anaweza akawa mmoja tu, lakini akaweza kuwazima mashabiki wa Simba ama wa Yanga kwa jinsi anavyoshangilia. Lakini ukiachana hiyo, mimi sioni kama kulikuwa kuna timing ya hii michuano kwa sababu ukitazama CECAFA ni miongoni mwa mashirikisho makongwe, lakini tangu lianzishwe hatujawahi kupata nafasi ambayo tumepata mwaka huu. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa na shauri kunge CECAFA kama CECAFA wao wangezipa vipaumbele zaidi timu zake za taifa ambazo zinaenda kwenye michuano ya AFCON katika maandalizi na hata pia kuandaa ripoti baada ya michuano kumalizika. Lakini ukiwatazama CECAFA, ratiba za mechi walivyoziweka ni kana kwamba wanajua timu zake ndani ya AFCON zitaishia katika hatua za awali na wakishatoka na watarudi huku wanaweza na michuano itaendelea.
Na watarudi huku na michuano itaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo unaona CECAFA wao wapo katika mlengo upi? Na ndio maana tukimsikia hata katibu mkuu mwenyewe wa CECAFA Nicholas Musonye anasema ndio maana timu za Tanzania zimezoea kufunga goli 5 ama 6 bila zikienda katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unamshangaa labda kauli kama ile angetakiwa aseme mtu ambaye sio ni kiongozi, lakini katibu mkuu ambaye ndiye mtendaji wa kila siku anatoka na kusema kauli kama hiyo, inakuwa inakanganya kwa kweli.
Sawa sawa, akiwa kama katibu mkuu na nafasi yake pamoja na jopo zima la CECAFA kuelekea katika michuano mingine sasa, ili kukwepa matatizo haya, nini hasa kifanyike kuiboresha Kagame hii ambayo tulikuwa tukiifahamu kipindi cha nyuma?
Kwanza hapo hapo katika uongozi, Ahmed Abraham, tangu naanza kusema naifuatilia CECAFA, mtendaji wa hilo shirikisho au katibu mkuu wa hilo shirikisho, Nicholas Musonye.
Maana nafasi ya kudumu ile.
Ni nafasi ya kudumu. Ndio hivyo katiba yake inasema ni nafasi ya kudumu.
Uchaguzi utafanyika kwingine huko. Ila pale nafasi ya
Sawa, nitaka tuanzie tu hapo hapo ili mashindano hayo yarudi katika ubora wake, yarudi katika dhima yake, kwa maana ya kwamba kusaidia timu ambazo zinatoka ukanda huu wa kwetu kuweza kufanya vizuri katika michuano competition zile ambazo zinakutanisha na timu kutoka katika ukanda mwingine, kwa maana Champions League, kwa maana shirikisho na michuano hii ambayo inakaribia kuanza mwezi huu ya AFCON. Ilikuwa ni dhama hiyo, lakini unaona kwanza jopo lenyewe la uongozi wa CECAFA kuna kasoro nyingi. Tukianzia hapo kwa mtendaji mkuu huyo Nicholas Musonye, amekuwa na shida nyingi yeye kama yeye. Bado michuano hii imekuwa haieleweki, kwa maana kwamba sidhani kama ipo katika kalenda ya CAF wala FIFA. Michuano hii huwa inakuja, tutasikia mwaka huu inafanyika mwezi wa kwanza, mwaka huu inafanyika mwezi wa 8, mwaka huu mwezi wa 9. Kwa lazima iingie katika programu ya FIFA na CAF ili itambulike. Labda mara baada ya kumalizika ligi itakuja michuano hii, au mara baada ya timu kutoka katika kujiandaa na msimu mpya michuano hii itakuja, itafanyika wiki 2 au wiki 3. Kwa hiyo tuje hapo kwenye schedule yake yenyewe ya mashindano ambayo timing itakwenda kufanyika, lakini pia uongozi nao kuna bidi au kuna sehemu ambazo zinabidi ziboreshwe, na sehemu ambazo mimi nitazidi kuzililia ni hapa hapa kwa Nicholas Musonye, kwa maana kwamba yeye ndo mtendaji mkuu wa hili shirikisho na ndo mtu ambaye anahusika, kwa maana ndo anatenda. Kuna watu wataamua, lakini ndo mtendaji atakuja atatenda katika nchi zote ambazo zinahusika katika eneo hilo. So far binafsi kama akirudi katika system ya zamani, nadhani mlengwa au dhana ya mashindano kuweza kusaidia ukanda wa timu ambazo zinatoka kwetu itakuwa mazuri pia.
Sawa sawa, tukiwa tumebaki hapo hapo kwenye kuboresha.
Nadhani kitu kikubwa ni kwanza ni ushawishi kwa makampuni yaweze kuingiza pesa katika mashindano, lakini pia nadhani pia mfumo unatakiwa ubadilike, badala ya kucheza mfumo kama wa tournament, yani kwamba yanachezwa ndani ya muda mfupi wiki mbili na kumtafuta bingwa. Nadhani sasa tuige kama mfumo ambao wanatumia Afrika Kaskazini na nchi za Kiarabu kwenye mashindano yale ya Arab League, kwamba yanachezwa kwa msimu, yanakuwa kama ni sehemu ya msimu mzima, yani yachezwa kwa mfumo wa ligi. Kwa maana ya kwamba nyumbani na ugenini, kwamba unaangalia ratiba ambayo ipo ya ligi za hizi nchi, yani isichezwe tena kwa kuangalia kwa ndani ya siku wiki chache. Yani kama unazipanga ni timu 20, kama ni timu 12, maana yake wanacheza kwa mtindo wa kuzunguka, kwamba labda Simba anatoka anaenda Uganda kucheza na KCCA, anarudi anacheza, yani ili kutengeneza mazingira ambayo kwanza hata hizi timu zenyewe unaziimarisha. Lakini unaposema unaenda kucheza kwa wiki mbili, maana yake kuna timu itaisha kucheza mechi moja au mechi mbili, mashindano yameisha na kuwa hakuna kitu cha maana ambacho imekipata. Kwa hiyo kwanza ni tuhakikishe tunakuwa na tunashawishi makampuni ya Afrika Mashariki na Kati katika ukanda huu. Yapo makampuni ambayo yana utashi na viongozi ambao wanapenda mpira, yawekeze hela ya kutosha kwenye mashindano ili hata mfumo pia tuubadilishe uweze kuchezwa kwa mfumo wa ligi badala ya huu ambao upo sasa hivi.
Na kwa kuongezea kwa Chazi hapo katika mfumo huo ambao unaosema, ambao labda leo tukamwambia mtazamaji wetu kwamba kama anavyocheza labda Champions League kwamba inaongeza hamasa na pia inaongeza hata viwango vya wachezaji, lakini kama ikiendelea kuchezwa hivi inavyochezwa, kwa sababu mara nyingi ambayo ikichezwa hapa Tanzania kuna madeni ambayo wanaacha.
Yaani ni vigumu sponsor au mdhamini kuweka hela kwa mashindano ya muda mfupi. Lakini kadri anavyocheza kwa muda mrefu maana yake anajua atajitangaza ndani ya muda mrefu.
Lakini pia unaweza kusema mashindano ya muda mfupi kama ambavyo mnazungumza ni schedule yake jinsi inavyofanyika, kwa maana kwamba inaweza kuwa kwa muda mfupi kila baada ya wiki mbili. Kuna mashindano ambayo yanakujaga hapa baada ya ligi kumalizika. Haya mashindano ambayo kuna baadhi ya timu hizi timu za Simba na Yanga, mashindano ambayo huyu sponsor ambaye anadhamini, kuna tournament yake ambayo huwa inafanyika kila baada ya ligi kumalizika. Kwa hiyo maybe wakiwa na system nzuri, licha hata kama ile tournament inafanyika kwa wiki mbili, kwa wiki tatu, lakini wakiwa na system nzuri kwamba baada ya hapa mpaka hapa mshindi anapatikana hivi, hasa kuna makampuni atakuja
Na kwa kuongezea Tobi hapo unaposema, na hata michuano ambayo umeisema ambayo Simba na Yanga wanashiriki haichezwi mfululizo, labda sijui Tanzania ama vipi. Mwaka huu imechezwa Tanzania, mwaka uliopita ilichezwa Kenya. Na mwaka huu imechezwa Tanzania, na hata mwakani Mungu akipenda itachezwa Kenya, na mwaka unaofuata kuja Tanzania. Kwa hiyo kunakuwa kuna magepu ambayo yapo kuliko hii, kwa sababu kuna wakati CECAFA michuano ilikuwa timu za taifa, timu za vilabu zaidi ya miaka 4 au 5 inafanyika Tanzania, ambao mwisho wa siku ni madeni ambayo yanabaki na TFF wanapambana huku na kule kuweza kuwalipa madeni ambayo wao hata yawahusu.
Na tunafahamu lengo huwa ni nini hasa. Zinazolengwa hapa ni Simba na Yanga.
Ni kwa sababu wao wana uhitaji
zina mashabiki wengi na una uhakika pengine wa kupata fedha kwenye viingilio vya washabiki ambao wanaingia. Tuiangalie sasa kukosekana kwa Simba na Yanga kwenye michuano ya Kagame. Msisimko ukoje? Unapungua kwa kiasi gani?
Binafsi ni kweli kabisa. Ukiweza kuangalia tournament hii kwa timu ambazo unaweza kusema zina wafuasi wakubwa katika hii tournament, uache kuzitaja Simba, Yanga, Azam, Na kidogo unaweza ukagusia Gor Mahia ambao wapo pia katika michuano hii. Naweza kusema kukosekana kwa Simba na Azam katika michuano, mashabiki au wafuatiliaji wa michuano hii watapungua, kwa maana kwamba kuanzia hapa kwetu Tanzania, kwa sababu kuna Azam ambao mabingwa watetezi wataenda, lakini tunajua wafuasi wake waliokuwa nao katika michuano Tofauti na Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kwa unaona kabisa mashabiki kuna kitu watakikosa, kwa maana kwamba msisimko utakosekana, lakini pia hata ule utamu au radha ambao ulikuwa unapatikana uwanjani kama zinapokuwa Simba na Yanga huwa inaongezeka, lakini pia tunaona msimu huu utakosekana kana kwamba imekosekana msimu uliopita baada ya Yanga kujitoa katika michuano hiyo. Kwa hiyo naweza akasema msisimko utapungua, na haswa hapa kwetu na pia hata kwa nchi za jirani ambazo tunatambua klabu za Simba na Yanga, lakini pia hata Nicolas Musonye mwenyewe tumemsikia akizungumza, mtu fulani anaonekana kama kana kwamba kuna povu linamtoka baada ya kuonekana Simba na Yanga zimekosekana. Ule mlengwa au dhima ya zinapokuwepo Simba na Yanga, mashindano yanapokuwa, mzuka wake unapokuwa ni tofauti na timu hizo zinapokosekana. Na tumeona baadhi ya interview zake, tumemsikia na hata Ahmed umemsikia anazungumza, mtu fulani anaonekana kama kuna kitu kimemgusa. Kwa naweza kusema
Tobias, hata wewe mahesabu yako yakivurugika lazima uchanganyikiwe kidogo. Dakika za mwisho wanasema unakuja alafu mahesabu yameshaharibika hivi.
Kweli kabisa.
Lazima upanic kidogo, ingawa si sahihi.
Yani kweli mzee kamwaga sana povu.
Sio sahihi kufanya hivyo. Labda kumalizia kuhusiana na hili tutoke kabisa hapa Kagame kutoka kwa Simba na Yanga.
Lakini pia ni kengele ambayo inatakiwa iite vichwani mwa viongozi wa baraza la mpira Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu inafika hatua mashindano yako timu ambazo zinatoka katika nchi ambazo wewe unazisimamia ambazo unatakiwa zishiriki hayo mashindano zinajitoa kwa staili hii. Unaona Simba na Yanga, nina shaka kama timu za Sudan nazo zitaweza kuja kushiriki. Hii ni alama ambayo inatakiwa igonge vichwani kwamba mashindano kama haya sasa yanaanza kupoteza mvuto kwa watu. Kwa hiyo ni lazima wao watafute mbinu za ziada kuyaokoa, kwa sababu haya ni mashindano ambayo yamedumu kwa muda mrefu, na ukiangalia kanda nyingine, kanda kama COSAFA, kanda kama WAF, Afrika Magharibi, kanda kama ya Afrika ya Kati, ni kanda zote ambazo hazina mashindano ya klabu kama haya. Labda ni kanda ya kaskazini tu ambayo na wenyewe kama kanda ya Afrika haina, ila yana mashindano yanahusisha timu za Northern Africa zile za mataifa yanazungumza lugha ya Kiarabu pamoja na za Asia kama Saudi Arabia, yani yale mataifa ya ukanda ule. Kwa hiyo kama CECAFA wameweza kuyalinda mashindano kwa muda mrefu, wanatakiwa sasa kwa anguko hili sio jambo zuri, wanatakiwa wapambane, watafute mbinu za ziada, ubunifu hali ya juu unahitajika.
Yaani wajitathmini.
Yani wajitathmini kiukweli, kwa sababu mwisho wa siku pia lazima tuangalie timu zetu, mashindano haya lazima tujue pia pamoja kwamba yapo yanaleta tija gani katika mpira wa Afrika.
Wayatathmini michuano mizima.
Ukiangalia timu za Afrika Mashariki kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa ni mafanikio makubwa.
Sana.
Mpaka watu timu zinapokelewa barabarani, zinafunga barabara kisa tu timu imefuzu hatua ya makundi, wakati kwa kanda zingine hatua ya makundi inasababisha hadi makocha watimuliwe timu ikishia kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo ni lazima hivi ni vitu ambavyo tujitathmini.
Kuna tamko lolote lilitoka kutoka CECAFA, pengine wakati mwingine hata pongezi, kwa sababu ni timu ambayo inatoka CECAFA imefikia mafanikio haya?
Hapana, mimi kwa Tanzania sijaona. Kwa Tanzania sijaona.
Kwa sababu haya ni mafanikio ya CECAFA.
Ya, labda no, yani CECAFA sio Tanzania peke yake. Kuna Kenya hapo ndani, kuna Uganda, kuna Burundi, kuna Rwanda. Sijui labda nyewe zangu labda nimefuatilia upande wa Uganda, upande wa Kenya wenyewe ambapo Musonye mwenyewe anatokea katibu mkuu, Burundi ambao nao pia wamefuzu. Sijui labda huko, lakini kwa Tanzania mimi nipo sijaona statement yoyote ya CECAFA au kuipongeza nchi kufuzu.
Lakini Ahmed, yani unampongezaje mtu ambaye hajachangia mafanikio? Yani unasemaje wewe unajisifia vipi kwamba sisi kama CECAFA tunapongeza timu zetu tumejitahidi vino, kwa sababu ukiangalia record ndani ya misimu kuanzia 2016, 17, 18, 18, 19, katika misimu minne mfululizo ya ligi ya mabingwa Afrika, timu za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambazo zimeweza kuingia hatua ya makundi ni St George kwa Yanga ambayo iliingia mara mbili kwenye kombe la shirikisho, KCCA imeingia mara moja kwenye kombe la shirikisho na mara moja kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia Simba tumeona ameingia robo finali.
Ndio hicho unachokizungumza. Hakuna ushirikiano wa moja kwa moja pengine.
Hebu tujaribu kuangalia performance ya hizi timu kwenye mashindano ya CECAFA ikoje.
Ndio.
Ni timu ambazo Yanga ndani ya misimu mitano hajafika hata hatua finali ya ligi ya mabingwa ya Afrika Mashariki na Kati. KCCA hajachukua ubingwa, okay, alitoka raundi, alitolewa robo finali na Azam. Na kuja St George naye ni wale aliondoka mapema, Simba alifungwa finali. Kwa hiyo timu ambazo zinafanikiwa kwenye haya mashindano, akina Gor Mahia waliingia kwenye hatua ya makundi, hatuzioni zinafanya kile ambacho zimekifanya kwenye mai. Kwa hiyo ina maana timu zile ambazo haziweki nguvu kubwa kwenye mashindano haya na kujiandaa kwa staili nyingine ndio zinakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo lazima hiki kitu wajitathmini.
Sawa sawa, husika Kagame ambao ni shirikisho ama baraza la mashirikisho ya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, wataka kutathmini kwa kile ambacho kimetokea hapa.
Baraza.
Sababu umezisikia kutoka kwa wachambuzi hapa. Sisi tunaendelea, bado tupo na dakika 90. Huu ni wakati timu ama vilabu vinafanya usajili, purukushani, watu wanapigana sana vikumbo, nani anabaki, nani anaondoka na nani hahitajiki. Tuanze na bingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba, ambapo yeye hajafanya usajili mpaka sasa kwa maana ya wachezaji wapya, zaidi ya kuzungumza na wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao. Tukitazama orodha ya wachezaji wa Simba ambao bado hawajasaini kuelekea katika msimu unaofuata, ndo kama hii unavyoiona hapo. Mlinda mlango namba 1 Aishi Manula na mlinda mlango wa timu ya taifa ya Tanzania Erasto Nyoni, yupo Zana Coulibaly, Paul Bukaba, Yusuf Mlipili, Serge Wawa, Shomari Kapombe, Jonas Mkude, yupo James Kotei, Emmanuel Okwi pamoja na Yusuf Mlipili. John Bocco tayari ameshamwaga wino. Mambo safi.
Hiyo unaweza ukasema hilo unalisema kwa sababu tumeona picha zake zimetoka, lakini bahati nzuri hawa viongozi na watu statement hakuna.
Statement hamna bado.
Yes.
Yeah, rasmi.
Unaweza ukasema ushahidi rasmi kwa maana ya kwamba hiyo picha au kiongozi kusimama kabisa na kuelezea kwamba fulani na fulani tumemalizana nao, lakini bahati nzuri tuna ukaribu na wachezaji ambao wanaonekana pale uzao hawajasaini mikataba, lakini pia hata watu wao ambao wanasimamia watu zao wa karibu tuna ukaribu nao, na baadhi ya wachezaji ambao wanasemekana kana kwamba wanaweza wakawepo au wakabaki kwenye kikosi cha Simba msimu ujao, ni orodha yote ambayo tumeiona pale. Yusuf
Labda bila shaka tutazame umuhimu wa wachezaji hawa ambao tumewaangalia hapa kwa kikosi cha Simba na uhitaji hasa kuelekea kwenye msimu unaokuja.
Okay, ni kweli umuhimu ni mkubwa. Umuhimu ni mkubwa. Ukiweza kuangalia kwanza takriban robo tatu wote walikuwa ni kikosi cha kwanza. Aishi Manula kikosi cha kwanza, Erasto kikosi cha kwanza, Zana Omar Coulibaly kikosi cha kwanza, pale labda Mlipili na Bukaba na kidogo pamoja na Shomari Kapombe ambaye alikuwa majeruhi, lakini
Labda pale anaweza kumtazama ni mtu kama nani, Mlipili na Bukaba
Mlipili ambaye pia akipewa nafasi alikuwa anaonekana kufanya kazi.
anaonesha.
anaonyesha
Ukija hapo kwa Emmanuel Okwi ameomba uongozi wa Simba aende kwenye mashindano ya AFCON akiwa kama mchezaji free, na baada ya hapo akishamaliza hiyo tournament timu yake iondolewe kwenye group stage, iondolewe kwenye hatua ya kwanza, robo finali, kokote pale ndo atarudi sasa kuweza kuzungumza na Simba. Lakini tofauti na hapo amwache kwanza wakacheza kwenda kwa free.
Okwi mjanja sana.
Okwi target yake ni moja, anaweza akaenda kwenye mchuano wa AFCON gari likashanganya Uganda, wanaweza kutoka wakafika robo finali, wakafika 16 bora.
Yaani
Sasa kushangaa huko amefunga magoli matatu manne, akaja akapata timu kama ambazo amekuwa anahusishwa nazo Kaizer Chiefs na zingine zikawa zinamhitaji, akaja akakompare na lile deal ambayo Simba wanataka kumpa, kwa maana pesa ambayo Simba wanataka kumpa, akaja akababatiza yote sehemu moja, yule ambaye atatoa maslahi zaidi ndo ataenda timu. Lakini unaona pia Okwi umri wake, naweza kusema miongoni mwa dili ambayo inaweza kumsaidia kuweza kupata pesa nyingi ni dili ya sasa hivi. Akiweza kufanya masiara kwenye umri aliokuwa nao sasa hivi na dili ambayo inafuata sasa hivi, huenda misimu miwili au mitatu sijui kuzungumza yule Okwi ambaye tumezungumza 2013, 2014. Ukija kwa Pascal Wawa, ni wazi Simba walijaribu kuzungumza kwamba miongoni mwa wachezaji wao ambao walikuwa kikosi cha kwanza walimaliza na msimu kwenye kikosi cha kwanza watawabakisha. Lakini pia bado kuna wachezaji bado wanaonekana walikuwa kwenye kikosi cha kwanza lakini wanahusishwa kutokuwepo kwenye timu hiyo. Miongoni mwao ni Mgana James Kotei. Bado naelekea kuna Iwe ambaye alipiga pasi ya mwisho hapa. Kuna in and out ambaye bado unaweza kusema mpaka sasa hivi hatima yake kwenye kikosi cha Simba haijajulikana, ingawa kuna baadhi ya watu wanasema endelee viongozi sio watu wanasema endelee kubaki kwa sababu ni mmoja ya wachezaji ambaye amecheza takriban robo tatu ya msimu mzima. Unaweza kusema kama ng'ombe amekula ng'ombe wote, labda mkia tu ndio James Kotei.
Tobias, hapo ndo linapokuja swala gumu. Ni nani hasa ana mamlaka hayo kusema huyu namhitaji katika msimu unaokuja? Tunafahamu huwa kuna ripoti ya kocha baada ya msimu.
Ndio, mbona umecheka hapo?
Najua soka letu lilivyo. Nauliza sasa.
Ni kweli ukiangalia ngoja
mtu mwenye mamlaka nadhani benchi la ufundi. Yaani kwamba huyu anatufaa na huyu anatufaa, ni benchi la ufundi. Lakini shida mpira wetu kwamba ripoti inaweza ikawepo kama utaratibu unatakiwa uwepo. Msimu ukiisha, mwalimu anatakiwa aandike ripoti aisubmit kwa viongozi. Lakini changamoto inayokuja hiyo ripoti ambayo mwalimu kaitoa kufanyiwa kazi vile ambavyo labda ameeleza. Labda tunamtaka kiungo namba 6 labda wa kutembea, au namtaka namba 6 labda wa kugongana, namtaka namba 6 labda ambaye anakuwa anasimama tu mbele ya mabeki wanne ya hivyo. Sasa unakuta kuna baadhi ya viongozi wao binafsi, viongozi kuna watu wanawapenda. Kwa hiyo ndio maana unakuta mwalimu kwa ndani ya ripoti yake ameandika namtaka namba 6 wa aina fulani, lakini unakuta kuna kiongozi anampenda mtu fulani na unajua namba 6 huyu, anamchukua anamweka pale.
Lakini Ahmed, hebu tuangalie ukweli kabisa, Simba namwacha labda kwa taarifa ambazo zipo, kwa sababu hatuna uhakika nazo. Inaweza ikasemekana kweli mwalimu Patrick Aussems akasema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao waachane nao James Kotei kwa robo tatu ambao unaweza kusema kwa msimu huu performance yake au tangu alivyokuja, alikuja kwa sababu alionekana kama mchezaji ambaye atakuja atafanya majaribio na kweli alifanya majaribio, lakini tangu amefuzu kwenye majaribio amemaliza mkataba wake miaka miwili ya kwanza, huu mkataba wake miaka miwili ya pili, miaka minne, misimu minne akiwa Tanzania, miaka yote hiyo amekuwa na performance nzuri, na kadri siku zinavyozidi kusogea unaona kiwango chake kinazidi kusogea, kinazidi kuimarika.
Ndio.
Na msimu uliopita ukitaja nguzo ya wachezaji kwenye kikosi cha Simba na huwezi kumtaja James Kotei, na kuna baadhi ya mechi tuliona akikosekana eneo la kiungo kumekuwa kama na eneo la kiungo, hasa eneo la kiungo la ulinzi, na ndio kiungo bora wa Simba msimu huu amechaguliwa.
Ndio. Na ndio kiungo bora wa Simba.
Alikuwepo yeye Mkude pamoja na Mzamiru Yassin, yeye amechaguliwa katika hilo eneo. Lakini pia amekuwa anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Walimu wote ambao wamepita Simba kwa miaka yote aliyokuwepo yeye hapa ameendelea kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kuna msimu Simba akiwa chini ya Umogo alikuwepo Mkude, lakini alikuwa anapewa James Kotei nafasi ya kucheza mpaka kufika kipindi watu wanalalamika kwa nini Mkude apewe nafasi ya kucheza, lakini bado ameendelea kudumu.
Lakini tukubali kuwa pia Kotei alimpa challenge Mkude.
Mkude kufikia kwenye kiwango hichi ambacho sasa unaweza kusema tunakizungumza ni huyu Kotei. Kwa akili ya kawaida, kwa mantiki ya kawaida, sijui uongozi wa Simba ambao unashughulika na masuala ya usajili, sijui benchi la ufundi la Simba kana kwamba kweli wanaweza kumwacha mchezaji kama James Kotei wakaja kumleta mchezaji ambaye sijui kwa ukanda huu wa kwetu, kwa mchezaji ambao umemuona wao, kama hizi taarifa ni za ukweli, kweli wakaja kumleta mchezaji zaidi ya James Kotei.
Sawa sawa. Charles,
Kwa kuongezea labda
tunafahamu soka letu. Tunalifahamu wenyewe.
kwa kuongezea tu lakini
Unaweza utaongea kiufundi vile ambavyo mambo yanatakiwa. Tunafahamu kuna kocha, kuna ripoti anaitoa, nani anamhitaji, nafasi gani imepungua, anahitajika kuelekea katika msimu unaofuata. Tunafahamu kuna uongozi. Uongozi ambao siku zote huwa pengine unatamani kufurahisha mashabiki ambao ni wa timu husika kwa kupata mafanikio, kuwafurahisha watu wao.
na hiyo ndio kubwa.
Hizi timu ni za wananchi. Tunalifahamu hilo. Charles, labda tunatakiwa tufunge macho tuende katika uweledi.
Unajua bado nadhani kuna elimu fulani ya usajili ambayo bado watu wengi hawana. Unajua mapendekezo, yani walimu wanatofautiana na siku zote usajili ni matokeo ya maridhiano. Ninapozungumzia maridhiano, maridhiano ya mtu wa ufundi na upande wa utawala, kwa sababu mtu wa ufundi analeta mapendekezo yake, namtaka kiungo namba 6 wa namna hii, lakini kama utawala hauna pesa kumpata mchezaji wa aina hiyo ambaye labda kamtaja, maanake mwisho wa siku timu haiwezi kumpata huyo mchezaji.
Ndio. Ndio.
Na tumeshuhudia mara nyingi tunaona makocha wanalalamika. Arsene Wenger alishalalamikaga uongozi wa Arsenal, na tumeona Mourinho alikuwa analalamika kwamba kuna mchezaji msimu uliopita alimhitaji hakumpata. Kwa hiyo hiyo ni moja, kwamba usajili ni matokeo ya maridhiano ya pande mbili, utawala pamoja na upande wa ufundi. Lakini makocha wanatofautiana. Kuna kocha ambaye yeye mapendekezo yake anataja, ananyosha jina moja kwa moja kwamba mimi Chazabel katika ripoti yangu ya msimu huu nimeona kuna mapungufu haya na namhitaji Ahmed Abdalla, namhitaji Abduli Mkenge, namhitaji na Tobias katika nafasi zao.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana pale ni jukumu sasa la viongozi kuhakikisha inawapata wale watu. Lakini kuna mwalimu mwingine ambaye yeye anatoa tu sifa za mchezaji wa eneo husika ambalo analihitaji, kwamba namhitaji beki wa kulia asajiliwe ambaye atakuwa na sifa hivi hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo inakuwa tena pengine labda kutokana na anahisi kwamba inawezekana bajeti ikawa finyu au kwa hivi. Kwa hiyo ina maana sasa ni uongozi wenyewe unatazama katika zile sifa ambazo mwalimu amezitoa ni mtu gani ambaye anaweza akawa sahihi.
Yeah.
Hiyo ni mbili. Lakini pia kuna mwalimu ambaye yeye anapendekeza majina, lakini kwa maana ya kutoa tunasema option. Anatoa vipaumbele kwamba nahitaji beki wa kulia, niliowaona ni hao wanne. Kama sio huyu tumpate huyu, kama sio huyu basi tumpate huyu au angalau huyu. Kwa hiyo nadharia hizi zote zinaweza zikatumika katika mfumo wa usajili. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana tunaona viongozi wanaingilia benchi la ufundi, lakini kumbe labda inategemea na aina ya mwalimu, mapendekezo gani ameyatoa. Kama mwalimu anatoa mapendekezo kwamba kwa kutaja tu kwamba nafasi hii inahitaji hivi na hivi, inakuwa kwa hiyo kiweledi walimu wanatofautiana. Kuna mwalimu ambaye yuko diplomatic ambaye yeye anataka kushirikisha kundi kubwa la watu katika usajili wake, lakini pia kuna mwalimu ambaye yeye anaamini kwamba anachokitaka yeye labda kwa kumention moja kwa moja, kwa sababu tuwe wa kweli, Patrick Aussems hawezi akaangalia mechi zaidi ya 100 za ligi kuu. Ana focus mechi ambazo zinahusu timu yake, maandalizi. Kukaa kuangalia mechi Lipuli na Ndanda, Lipuli na Njombe Mji pengine hana. Kwa hiyo anaweza akahusisha department ya usajili kama ipo.
Sawa sawa.
Sasa shida kubwa inakuja au watu ambao sasa wanafanyia kazi hayo mapendekezo.
Ni watu ambao wanahusika na hicho, yani wana elimu au wanauelewa hicho kitu, kwa sababu
Tutarudi hapo Charles, pamoja na Abdul na Tobias. Naitwa Ahmed Abdallah. Hii ni dakika 90. Dakika 90, dakika 90 kweli. Naitwa Ahmed Abdallah. Merejea tena hapa, nipo na Charles, Abdul pamoja na Tobias tukitazama sasa usajili wakati huu ambapo ligi imekwisha na kila timu, wale wenye meno makali ndio wanapata fursa ya kupata majembe ya kutosha ama majembe ya uhakika kabisa kuelekea katika kujiimarisha. Michuano inafuata ni michuano mingi sana, hususan zile timu ambazo zinakwenda kushiriki kimataifa. Abdul, ulikuwa na la kuongeza wakati tukiangalia usajili hasa kwa upande wa Simba?
Yeah. Alichotoka kukizungumza Toby na alichotoka kuzungumza Charles kwamba kuzungumzia masuala ya mwalimu labda kumtaka mchezaji fulani au kumsema mchezaji fulani ana uwezo wa kufanya vizuri ama hawezi. Kuna jicho la kiwalimu, lakini pia kuna jicho la mashabiki. Alichokifanya ambacho kinasemwa kipo katika ripoti ya Patrick Aussems, kocha wa Simba, kumkataa Kotei, kwamba kinatokea kwa makocha wengi. Makocha wengi wamekuwa, na sio hapa Tanzania, hata huko duniani kwenyewe. Tumeona Guardiola alishawahi kusema mchezaji fulani afai labda, lakini akaenda kwa timu nyingine anaweza akaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naona hizi ni tabia za makocha ambazo zipo duniani kote.
Na labda tuje kwenye issue ya Kotei. Inawezekana ni mchezaji ambaye macho ya mashabiki anamwona mchezaji anafanya kazi kubwa, lakini mwalimu anafahamu ni kwa namna gani. Mwalimu ndo anafahamu, ana vitu vya ziada vya kumjua mchezaji anacheza nafasi ya Kotei ikoje, kwa sababu yanatimiza wajibu wake kwa asilimia ngapi?
Anatimiza wajibu wake kwa asilimia ngapi?
Kwa sababu moja ni mtu ambaye kwanza, yani kuna vitu ambavyo sisi hatuvioni, lakini yeye kama mwalimu anaweza akaona na ana tathmini yake. Inawezekana tukamwona katika ubora, lakini katika ubora wa ligi gani?
Ni kweli.
Simba ni timu ambayo katika mechi za ngapi za ligi ya mabingwa ilicheza? Katika mechi tatu za away iliruhusu goli 12. Mechi tatu za away hatua ya makundi, na ukijumlisha na mabao 4 ya mechi ya robo finali ugenini, maana yake ni mechi mabao 16 kwa mechi 14, maana yake ni wastani wa mabao wa mechi 4, maana yake ni wastani wa mabao mangapi?
16.
Ni wastani wa mabao 3 plus katika kila mchezo. Timu ambayo ina kiungo mkabaji wa daraja la juu, hiyo ni kitu ambacho kinamweka kwenye kikango James Kotei.
Mimi
Yaani unajua, yani ukisema kwenye namba tayari, tukisema kwenye namba tayari unamweka kwenye kikango
Tobias anatingisha kichwa.
Yani Toby, vitu vya kawaida.
Kotei.
Mimi labda subiri niseme Chazi kwamba unamuona nani hata Jorginho tena Chelsea.
Yaani kwa hiyo
Nani asemjua N'Golo Kante? Yaani sidhani kama kuna mtu ambaye hajui N'Golo Kante kwenye eneo la kiungo mkabaji. Lakini amekuja Maurizio Sarri anakwambia N'Golo Kante huyu ni kwenye position nyingine. Hapa anatakiwa acheze Jorginho.
Kwa maana kwamba yeye kwa mwalimu, kwa falsafa yake anaamini timu inataka icheze kuanzia chini kwa kiungo mchezaji.
Kwa hiyo unakuta ni vitu vya kawaida.
Kwa ni mahitaji ya mwalimu ambayo
Na kuna kisa kingine Thierry mwenyewe alikielezea, anakwambia wakati wako Barcelona. Wako David Villa anacheza ndani, yuko benchi na Guardiola yuko benchi. Yeye mchezaji wakati huo anakwambia David Villa aliambiwa na Guardiola kuna sehemu asikae, kuna sehemu asiende, yani asimame pale ambapo kapangiwa. David Villa kaenda katika sehemu na goli kafunga. Guardiola anageuka nyuma anaambia Thierry Henry, inuka ukapashe yule, mimi namtoa. Mtu kaenda kafunga hadi goli, anashangiliwa, yani washabiki juu anashangilia, lakini akamwambia hajaenda kutimiza kile ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa makocha, kwa sababu hata ukimtazama Sarri mwenyewe, kati ya kitu ambacho labda kama kitaenda kumtoa Chelsea, position ya Jorginho kumchezesha namba 6, kumtoa N'Golo Kante pale kumpeleka pembeni, ni moja sababu kubwa sana ambayo hata mashabiki pale Stamford Bridge wanamzomea.
Sawa sawa. Miongoni mwa nafasi nyingine ambazo zinazungumzwa kuelekea katika wakati huu wa usajili ni beki wa pembeni Zana Coulibaly.
Ni kweli. Kwanza mwalimu anaamini ni moja ya wachezaji ambaye anastahili kuwepo kwenye kikosi hicho msimu uliopita. Na ni moja pia wakati Shomari Kapombe ameumia, bahati nzuri uongozi wa Simba unaweza kusema ulifanya uweredi, kwa maana kwamba kumwachia mwalimu kumleta mbadala ambaye atakuja kucheza katika ile eneo, kwa sababu ulikuwa anamchezesha Nicolas Gyan ambaye kiasili ni si mlinzi, kiasili ni mshambuliaji, lakini baada ya Simba kuondoka mwalimu Joseph Omog, Masudi Juma alijawahi kumchezesha kwenye position hiyo, na tangu hapo ndio ilikuwa kama starting point yake, akawa anacheza mara kwa mara. Lakini Si mtu mwenye asili ya kucheza katika lile eneo la Simba. Baada ya Shomari kuumia, ambaye alikuwa anacheza katika lile eneo critical kabisa, ni fullback ambaye unaweza kusema ni moja ya mafullback bora ambao tunao nchini. Waliamua kumwachia mwalimu kana kwamba kumwambia tuletee mchezaji ambaye atakuwa mbadala wa ile eneo, na si kuja kufanya majaribio, si kuja kuanza chini, aje kuingia kwenye timu moja kwa moja. Mwalimu akampoint Zana Coulibaly. Na Zana wakati anakuja tulimshuhudia kiwango chake. Mwanzoni kuna mechi ya kwanza alionyesha kidogo kitu kizuri, kwa maana ya kwamba kuna kukaba tackling na pia alipiga cross mbili tatu. Moja ya mtu ambaye alimsifia katika mchezo wa kwanza Zana akicheza, mimi hapa ni miongoni mwao kusema kwamba Simba wamepata fullback ambaye moja kwa moja Shomari ajiandae. Lakini tangu hapo sikujua alilewa sifa, sikujua alikuwaje, hakuwa tena na kiwango kizuri. Lakini baada ya kuja kuuliza ndani, tukaja kuambia alifungiwa, alikuwa na majeruhi, hakucheza sio takriban miezi 6. Kwa hiyo hapa ndo kana kwamba sasa hivi anaanza kufanya mazoezi na timu, anajiandaa na timu, atakuja kuofa baadaye kile kitu ambacho kama kwa anaofa Kapombe. Lakini kwa kipindi kile Simba hapo katika michuano ya kimataifa, Simba ligi ndio imechanganya, lakini pia kulikuwa na mashindano yanafuata mbele yao, michuano ya Mapinduzi. Uliamini kwamba kwa mchezaji ambaye atakuja aje kuofa kile cha Kapombe, lakini kwa kuwa ni mchezaji wa nje basi kakosa kabisa awe na kama vile Kapombe, lakini kwa kuwa ni mchezaji wa nje ina maana kidogo Kidogo amvuke Kapombe.
Awe zaidi ya Kapombe.
Lakini unaona ule mchezaji aliyokuja Zana tulimshuhudia hakuwa na performance nzuri, miongoni mwa watu ambao walimletea mjadala hichi kipindi cha dakika 90 ilifikia, kuna kipindi tumletea mjadala, lakini kuna kipindi ilifikia Abduli naye alishafikia kipindi mpaka kumsifia, aliamini kwamba huyu ndio fullback ambaye Simba alikuwa anastahili muda mrefu.
Na mimi mpaka leo bado niko naye.
Lakini tangu hapo bado amekuwa na in and out. Siku nyingine anacheza vizuri, siku nyingine anacheza vizuri, mara acheze vizuri mfululizo, bado hakijaeleweka kiwango chake. Kuna Champions League kuna magoli mengi amekuwa akihusika, kwenye ligi kuna magoli mengi alikuwa akihusika, bado anakimbia mtu kama mwenye maumivu, alikuwa anaonekana na kasoro nyingi pia. Lakini mchezo ambao naweza kusema uliweza kumbeba Zana ni Simba dhidi ya Al Ahly nyumbani. Goli ambalo performance ya mchezo ule kwanza tangu line up inatoka, mimi mwenyewe ni mtu ambaye nilikuwa na kasoro kwa mchezo mkubwa kama huu anaenda kucheza Zana. Kwa performance yake Zana anaenda kucheza mechi dhidi ya Al Ahly. Hakuwa na hapo nyuma hakuwa na performance nzuri, lakini ule mchezo wa Al Ahly alicheza vizuri.
Bila shaka Abdul siku hiyo Zana aliamka vizuri.
Hata
Mimi kwa kuongezea labda Toby, kwa kuongezea labda tuambie watazamaji, Zana hivi sasa yupo Spain kwenye maandalizi, yuko na kikosi cha timu ya taifa Burkina Faso. Unajiandaa kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo bwana Zana katika watu ambao tutaenda kuwatazama
Kikosi cha wachezaji 23 ama cha awali?
cha awali.
Cha awali.
Kaitwa.
Yupo Zana. Zana yupo na mimi nimeiona kabisa barua ambayo wametumia viongozi wa Simba ya kutoka shirikisho la soka Burkina Faso kumtaka bwana Zana Coulibaly kwenda kambini timu ya taifa wako Spain.
Kumba
Zana yupo. Kwa hiyo
Anagombea namba na kina nani? Unajua ni hapo ndio ulipo.
Kaka, iko nachokisema ndio kuna siku tulikuwa zamani kidogo kuhusu beki wa Yanga yule Vincent Bossou.
nani?
Swala la kuitwa katika timu sio swala dogo Chazi. Tena kwa timu kama Togo au kwa timu kama hiyo Burkina Faso. Maana Burkina Faso wana fullback wao, mara mwisho nilimuona anacheza Al Masry Mohamed Kofi. Ni miongoni mwa fullback wazuri.
Beki wa kati yule. Kofi ni beki wa kati.
Ya, sawa, sawa.
Ambaye alisababisha penalty
Bleach hivi kama
Ana bleach
na Simba.
Zana na bleach yeye.
alisababisha penalty na Okwi. Kwa hiyo unakuta mwalimu mwenyewe ndo kitu ambacho tunataka kusema hapa. Kiufundi mwalimu mwenyewe amemtazama Zana, akaona mtu anaweza akanisaidia, akamjumuisha katika kikosi na sasa hivi kwa zake Spain na kula kuku.
Yaani kwa swala la Zana, mimi nadhani mjadala wa Zana kwenda kuitwa kwenye kikosi cha Burkina Faso. Nadhani tunaweza tukakesha kwa sababu na mwenyewe naweza nikatoa mfano wangu kwamba ukiangalia katika kikosi cha Burkina Faso kilichoitwa, mchezaji gani mzao ambaye anacheza ligi ya ndani ya Afrika ambaye timu yake ilifika robo finali kulinganisha na Zana. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba hata ligi yao ya ndani ni dhaifu.
Mafanikio ya jumla ya timu ya klabu aloyapata.
Yani unaweza kwa hiyo unaweza kuona inawezekana Burkina Faso wanamuita Zana kwa sababu kikosi chao ni dhaifu. Inawezekana yeye ndio mchezaji kwa wao, ndio mchezaji ambaye ana daraja la juu kwa upande wanaocheza nafasi hiyo. Lakini mimi nadhani suluhisho la huu tata sasa hivi tu kupunguza klabu zetu ziige utamaduni wa kuwa na mtu anaitwa mkurugenzi wa mpira au
Sawa sawa.
Ya, wa ufundi.
mkurugenzi wa ufundi.
Sawa sawa, mkurugenzi wa ufundi ambaye anaweza akafahamu hasa ni eneo gani linahitaji kuimarishwa. Tumalize hapo kwa Simba kwa kuangalia kipengele cha mwisho. Simba inahitaji kujiimarisha zaidi katika eneo gani? Kwa sababu tumeiona Simba katika michuano ya kimataifa, ilifika wakati watu wanazungumza pamoja na kwamba wanahisi wachezaji waliokuwepo na quality, lakini walizidiwa.
Kwanza
Kuna kipindi walizidiwa. Wanaelekea katika msimu mpya, ni eneo gani hasa linahitaji mtu?
ni kweli ukiangalia wachezaji wa Simba walikuwa wanaonekana quality kwenye ligi ya kwetu. Kwa maana kwamba ligi ya kwetu hapa ni wazi kabisa. Ukitaja wachezaji ambao walikuwa ni bora, kikosi bora, huwezi kuweza kutaja kikosi cha Simba. Lakini walikuwa wanakutana na wachezaji wa aina gani? Unaona wachezaji ambao wanakutana nao Kama mechi unaweza kutolea mfano, mechi unaweza kusema huu ni mechi ambayo kuitolea mfano kwa maana watu wengi walijua sababu gani. Mechi ambayo Simba walicheza na Coast katika uwanja wa Uhuru. Coast wameingia hapa asubuhi, mchezo siku hiyo hiyo. Uende ukacheza na mtu kama Meddie Kagere ambaye analala kwa wakati, anakula kwa wakati, anapumzika kwa wakati, anapewa mahitaji yake kwa wakati. Ikakuta sama ile ya goli 8 pale. Lakini Simba inapoenda kucheza kama na timu Al Ahly, inaenda kucheza na timu AS Vita, inaenda kucheza na TP Mazembe. Ni wachezaji ambao unaweza kusema kwa Afrika ni timu za daraja la juu, na pia ni wachezaji ambao wanacheza kwa hizo timu ni madaraja ya juu. Kwa sababu gani? Unaweza kuangalia wachezaji ambao wanapatikana kikosi cha TP Mazembe, wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Al Ahly, Al Ahly wanaweza kumtoa mchezaji kwenye ligi kuu ya Uingereza kumweka kwenye kikosi chao sio kitu kidogo. Mchezaji ambaye anauzwa kwa bilioni 1, yani bilioni 1 ambao mchezaji mmoja anapatikana kwa kikosi cha Al Ahly. Lakini pia Simba bajeti yao toa usajili msimu uliopita tulikuwa tunaisikia bilioni 1.3.
Sawa sawa, eneo gani? Naanza kwako, taenda kwa wengine.
Tunakuja sasa katika eneo. Eneo la kwanza naweza kusema ni eneo la goalkeeper, kwa maana wamlete goalkeeper ambaye atakuja kubato na Aishi Manula, kutoa ushindani kwa Aishi Manula. Tumemwona Aishi amekuwa na kaliba, amekuwa na uzoefu wa kuweza kufungwa magoli ya aina moja, kwa maana kwamba set piece, yani kwa maana ni faulo au mashuti ya mbali. Ukiweza kuangalia msimu huu amefunga magoli si 4 mpaka 5 ya mashuti ya mbali, na hata msimu uliopita pia. Eneo lingine ni eneo la ulinzi, kwa maana beki ya kulia bado Kapombe hajaeleweka kama msimu ujao atarudi kama Kapombe yule ambaye alianza msimu, lakini pia mchezaji ambaye alitoka majeruhi huwa hanzi moja kwa moja kwenye kiwango cha juu. Hilo limekuwa na kasoro, na hapo kumechagizwa pia kutokuwa na performance nzuri ya Zana Coulibaly na kuchezeshwa mtu kama Nicolas Gani ambaye kiasili si mkabaji. Lakini pia katika eneo la beki la kushoto tumemwona Asante Kwasi ni kama amepotea, amebaki Shabalala, lakini naye bado Shaba amekuwa na mapungufu katika kukaba. Ni mzuri katika kushambulia, ni mzuri katika kuanzisha mashambulizi, lakini pia hana performance nzuri katika kukaba. Nafikiri pia hilo ni eneo la kuboresha pia. Eneo ambalo naweza kusema la kwanza Simba wanatakiwa kuboresha ni eneo la ulinzi, kwa maana beki wa kati. Wampate beki mwenye uwezo wa kuiongoza timu, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuelekeza defense wenzake wa ulinzi, na pia yeye mwenyewe ni kiongozi. Awe na uwezo wa kucheza mipira ya juu. Kwa maana Simba msimu huu katika Champions League wamefungwa si chini ya magoli 10. Kama si cross basi ni mipira ya kona. Simba wameruhusu goli, wamekuwa wamekufunga magoli ya aina hiyo. Kwa kipatikana beki kiongozi ambaye anaweza kuwaongoza wenzake, lakini pia mwenyewe ni mzuri kwenye kuonesha kile ambacho anaongoza wenzake, ni mtu ambaye anaweza akasema akawasaidia. Eneo lingine ambalo anaweza akasema anatakiwa kuboresha Simba ni eneo la ushambuliaji, kwa maana maeneo mawili. Kumpata striker mwenye kaliba ya nafasi moja inapatikana Ahmed. Mchezo unacheza mgumu na TP Mazembe, inapatikana nafasi moja hiyo hiyo aweze kutumia kwa maana ya kuweza kufunga. Akipatikana striker huyo nadhani ni mzuri, lakini pia nafasi ya mwisho ni winga ambaye anaweza kucheza kushoto na kulia. Winga ambaye namtaja hapa ni yule kama Elia ambaye anacheza TP Mazembe. Ni winga ambaye ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kulazimisha mabeki kufanya makosa na ana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga kwa kina Meddie Kagere, huyo mshambuliaji mpya atapatikana pamoja na John Bocco.
So chini ya wachezaji watano Tobias amewataja hapa.
Kabisa.
Abdul, kwako wewe unaonaje? Eneo ambalo limekuwa na tatizo hasa katika msimu huu.
Mimi naiona Simba ni kama tunasema ile bouncer anaiba vyuma. Yaani kwamba juu anakuwa mkubwa, chini huku mdogo.
Bodybuilder.
Ya body, nikimtazama Meddie Kagere, Emmanuel Okwi na John Bocco, naona ni watu ambao wanafanya kazi zao katika kiwango cha 100% kabisa. Lakini kutoka hapo kuja huku chini kwenye eneo la defensive midfielder, mafullback wa kulia na kushoto, ma center back ndani pale, timu iko ovyo kabisa. Kwa sababu mtazame Aishi ni miongoni mwa makipa bora kabisa ambao sasa hivi tunao katika ligi yetu au ambao wanapatikana katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
Ndio.
Lakini changamoto kubwa ambayo wanayo, hana watu wa kumtetea, yani watu ambao wanasema kama unaweza kusema mabeki wale wa TP Mazembe, unamkuta Mondeko, unamkuta Kabaso Chongo, yani unasema kweli huyu beki ni beki kweli. Kwa hiyo unapokuwa na kipa kama Aishi alafu unakuwa na mabeki wa daraja la kawaida, ndiyo Aishi anakuja kuonekana mbaya. Lakini kama Aishi anakutana na watu ambao nao wanacheza kama vile Aishi anavyocheza, nadhani Simba itaimarika. Na ukitazama kulia yupo Kapombe ambao anaingia na kutoka. Nadhani wakati wa Simba sasa hivi kutafuta fullback yani, kwa sababu mtu kama Kapombe akiwa katika hana majeraha anakuwa ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa.
Yeah.
Na sio Simba peke yake, hadi katika level ya national team. Lakini ndo amekuwa anarudi anaondoka. Msimu uliopita alirudi katika mechi ya Kagera. Alikuwa na majeraha muda mrefu, tukasikia maneno mengi ya kupuuzwa, lakini akarudi mechi ya Kagera, Kaitaba pale, kutokea pale akawasha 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 mpaka akataja kama miongoni mwa wachezaji bora kwa msimu uliopita. Na msimu huu tumemuona ameanza vizuri, lakini majeraha aliyopata katika yuko South na timu ya taifa kwenye maandalizi ya mchezo wa dhidi ya Lesotho yamempoteza, na tunamuona sasa hivi hata katika kikosi cha wachezaji ambao wameenda Misri Kwenye kambi ya maandalizi ya AFCON jina lake alipo. Kwa hiyo unakuta watafute mtu hapo kulia, kushoto pia. Shabalala ni miongoni mwa wachezaji wazuri kabisa, lakini anatakiwa yeye binafsi Shabalala kwanza aingie jimu na aongeze mwili. Tunasema mwanadamu hawezi kuwa mrefu, yani mtu kisha kuwa hawezi kuwa mrefu. Kama mfupi ni mfupi kama Chazi hapa lakini anatakiwa atitie, yani kwa Shabalala anatakiwa aingie jimu, aboreshe mwili wake, kwa sababu unaweza kumuona ni mtu mwepesi, kwa sababu kama anakutana na watu kama kina Meshack Elia ambao Tobi kamsema hapa, ni wazi. Yani mimi nilimtazama Shabalala mechi na Nkana Lidevo David Kampamba alikuwa ni kama anamfanya hivi ni kama njia, yani ni kama karatasi hivi. Kwa hiyo unakuta unapoenda katika michuano ya klabu bingwa lazima uwe na mtu kweli ambao unasema basi mchezaji huyu anaenda kuipeleka timu sehemu fulani. Na changamoto kubwa kabisa ambayo Simba wataenda kukutana msimu ujao kwamba timu yao imefika robo finali, watu wameiona timu wapinzani. Kwa hiyo mpinzani yoyote ambaye sasa hivi anaambiwa bwana wewe timu fulani unacheza na Simba, kivyovyote hawatakuja kitoto.
Kila mmoja atakuwa na tahadhari,
Kwa hiyo unaona kwamba Simba wanaenda kukabiliana na kitu gani mbele yao. Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Shabalala aongeze mwili au aongeze stamina?
Ndio stamina.
Kwa sababu hiyo mwili na stamina ni vitu vyote tofauti.
Ndio, aongeze stamina. Si ndio maana nimesema mchezaji hawezi kuwa mrefu au mfupi, lakini stamina inaongezeka.
Sawa sawa, stamina inaongezeka. Labda Charles, tumalizie kwako. Kuanzia kwa Tobias mpaka kwa Abdul, sijaona mtu akiwa na shaka na eneo la Kotei. Kwa hiyo yuko salama. Kwako?
Mimi nadhani Simba
Ah, no, nimelitaja pia lakini.
Umelitaja?
Yeah, nimelitaja.
Okay.
Mimi nadhani Simba wanatakiwa wapate kwanza kabisa ni viungo wawili ambao kwanza wana uwezo wa kucheza na nafasi mbili tofauti, kwa maana mtu huyo huyo anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, lakini anaweza kucheza pia kama kiungo mkabaji. Maana yake box to box, viungo ambao ni box to box wawili ambao ni wa daraja la juu. Kwa unazungumzia mtu kama Hapana, namzungumzia mchezaji wa TP Mazembe, nani yule
Fabrice Luamba Ngoma.
Sinkala.
Hapana, yule ambaye Kwame Kofi.
Kwame. Kofi.
Yani Kwame, Christopher Kwame. The way ambavyo uliona katika mchezo wa kwanza alianza kucheza kama kiungo wa chini namba 6, akakata mawasiliano na Simba na baadaye baada ya kuona kwamba Mazembe alipoanza kutafuta bao, unaona anatolewa Kiungo wa juu, anasogea juu, anacheza Sinkala chini na anaonekana kabisa anacheza, yani hamna utofauti kati ya alivyokuwa anacheza chini na juu.
juu.
Kwa hiyo lazima Simba ipate wachezaji wa maana hiyo, kwa sababu unapokuwa na mchezaji wa namna hiyo anampa option nyingi kocha kwenye benchi la ufundi katika mashindano, kwa sababu kuna wakati anaweza akacheza chini timu ikawa inatafuta mabao, ukamwingiza mtu wa chini akasogea juu, au kuna wakati anaweza akacheza juu timu ikapata mabao inahitaji kujilinda akarudi kujilinda. Lakini ukiondoa hiyo, Simba wanahitaji bado kuna hii swala la kusema niende kinyume kidogo na Tobi. Unajua napata wasiwasi. Aishi anasema atafute kipa ambaye anaweza akamchallenge Manula, akampisha, yani akapimana na Manula, au labda advantage kubwa ya Aishi ni kwamba anapata nafasi kubwa ya kucheza. Mimi sidhani kwamba Dida ni kipa mbaya. Sema tatizo kubwa ni kwamba alikuwa hapati nafasi kubwa ya kucheza. Sasa inawezekana Simba akamsajili golikipa daraja la juu, lakini
Na eneo la golikipa ndo lilivyo.
Yani ndio shida inapokuja kwamba hata golikipa anayekuja sasa inawezekana akasajiliwa na bado akaonekana vile vile baadaye kwamba kwa sababu hana nafasi ya kucheza.
Golikipa hana mabadiliko mengi pale. kwa sababu hana nafasi ya kucheza.
Kwa hiyo nadhani kwenye kipa si tatizo kubwa sana, lakini upande wa beki wa kushoto naunga mkono, upande wa beki wa kulia nadhani anayekuja bado yani Kapombe, yani mimi sioni, yani Simba katika sehemu ambako anapata wakati mgumu ni upande wa kulia, kwa sababu anajua apate mtu ambaye ama atakuwa sawa na Kapombe au atazidiwa na Kapombe. Kwa upande wa washambuliaji nadhani si hawana tatizo kubwa, labda waongeze tu mchezaji mmoja ambaye naye atakuwa na uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa kati, lakini hata pale inapohitajika acheze pembeni, wamsajili naye.
Sawa sawa, tukiwa tumemaliza kutazama hilo ambalo linaikabili Simba kwa maana ya usajili, tuondoke mtaa wa Msimbazi tuelekee Jangwani sasa, kwa Young Africans ambao wao pia wanatajwa kuacha baadhi ya wachezaji ambao hawana mpango nao. Miongoni mwao yupo Ibrahim Himid golikipa, yupo Klaus Kindoki golikipa, yupo Haji Mwinyi, yupo Jafari Mohamed, Deus Kaseke, Hamis Tambwe, Pius Buswita pamoja na Rafael Daud. Wanaondoka kwa hiari. Ibrahim Ajib ambaye anahusishwa na Simba, Heritier Makam ambao tayari yeye anakwenda Horoya. Tuanze kuangalia wachezaji wanaotaja kuachwa.
Nani anastahili kubaki?
Kwanza nimecheka.
Ajibu anaachwa au vipi yani?
Anaondoka kwa hiari.
Kihiari.
Kwanza mimi nimecheka, yaani hiyo orodha imenichekesha kitu kimoja. Yaani sioni jina la anko hapo.
Mrisho.
Mrisho Ngassa.
Analipa fadhila anko.
Mimi kitu ambacho nimejaribu kuangalia katika hiyo orodha,
Chaze.
Haujamuona Boban?
Haruna Moshi. Hiyo mizengwe.
Yaani hii inatoa picha, yaani hii inatoa picha.
Eh?
Unajua kwa namna nyingine tunaweza tukaonekana kama tunaleta utani, lakini Mrisho na Haruna wanatoa picha moja kwamba wachezaji wetu wa kizazi cha sasa hivi wana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu kwa umri wa anko, kwa umri wa Haruna Moshi tutegemea kuwaona katika kipindi kama
Yeah.
Majina yao kweli.
hichi majina yao yapo katika sehemu ya kavu, lakini mwalimu hajawaweka hata katika kundi la namna hiyo.
Lakini unaona vijana, unamuona Rafael Alfa,
Kwa hiyo ni kwa namna yani kwamba bado ni wachezaji ambao wana mchango mkubwa kuliko hata wachezaji vijana. Ukiangalia katika hiyo orodha, wachezaji ambao wengi wapo hata kuvuka miaka 24, wengi bado hawajafika miaka 24. Sasa mchezaji ambaye upo katika kipindi ambacho unatakiwa uwe wa moto, uko katika klabu kubwa kama Yanga ambayo inakupa kila kitu, unakuwa yani ndani ya msimu mmoja au baada ya msimu miwili unakuwa ni hauna thamani tena. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana ya kufanya.
Pengine ukitazama orodha hii ukimwangalia Rafael Daudi miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitabiriwa makubwa kwa eneo ambalo alicheza, lakini amekuwa hana wakati mzuri.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli kabisa. Ukiweza kumwangalia, tuanze hapo kwa Rafa ambao umegusia. Kwanza wakati anasajiliwa, wakati sekeseke lake la kusajiliwa kuhusishwa na Yanga, lakini pia ashahusishwa na klabu ya Simba. Na hakuwa peke yake kipindi hicho anahusika, anatoka Mbeya City kuja Yanga, alikuwa akihusishwa yeye na Keniali. Keniali akaenda Singida, Singida kipindi hicho ya moto, yeye akaja kwenye kikosi cha Yanga. Kama sikosei ilikuwa chini ya kocha na Mzambia huyu nani?
Chicken.
Chicken Man, Lwandamina.
Lwandamina.
Kipindi hicho wakati anasajiliwa na Rafaeli alikuwa anapata nafasi ya kucheza kama si kiungo mshambuliaji kwa maana namba 10 au kiungo mshambuliaji kutokea pembeni, basi alikuwa anacheza kama kiungo mzalishaji kwa maana namba 8. Tangu hapo ilikuwa starting point yake nzuri, alikuwa akicheza mfululizo, lakini msimu huu unaona amekuwa akiandamwa na majeruhi ya mara kwa mara, lakini pia amekuwa apate nafasi ya kucheza katika kikosi hicho mara kwa mara. Lakini ukiangalia ile orodha yote ya wachezaji 7 8 waliotolewa pale, licha ya Yanga kuonekana msimu huu kikosi chao kipo vizuri, kikosi chao kinasuasua, wale wachezaji wote waliotajwa pale hawakuwa katika kikosi cha kwanza msimu huu. Ukiweza kumwangalia goalkeeper Ibrahim Mzanzibari, hata usajili wake
Mtoto wa Mbagala tule, sio Mzanzibari.
ulikuwa na maneno maneno mengi. Nadhani tuliusikia usajili wake. Nkizi Kindoki ambaye anaweza kusema alisajiliwa au pendekezo la mwalimu au mmoja ya wachezaji ambao alisajiliwa na mwalimu wa sasa Mwinyi Zahera.
Kindoki alikutana na wakati mgumu hasa, kwa kuna pressure kubwa sana kwa nafasi yake.
Kindoki yes, ni Kindoki. Mwanzo wa msimu unaona kabisa wakati anacheza anaanza kwenye kikosi hicho cha Yanga, goalkeeper namba 1 alikuwa yeye, lakini unaweza kuona baada ya Beno kucheza vizuri mechi ya kimataifa dhidi ya USM Alger pale uwanja wa Taifa, ikafanyika kama changing up. Beno akarudi katika nafasi namba 1, Kindoki alikuwa namba 2. Lakini baadaye Beno alikuja kutokuwa na maelewano mazuri na uongozi, akaondoka kambini, akapewa nafasi Kindoki.
Yeah.
Kindoki mechi ambayo anapewa ilimtoa yeye katika nafasi ni mechi dhidi ya Stendi ambayo inaonekana kuna baadhi ya magoli alihusika. Na unaona pia msimu huu alikuwa na performance nzuri, alikuwa na in and out licha ya kucheza. Baadaye akaingia mtu kama Kabwili katika eneo. Jafari Mohamed ambaye msimu wake huu wa kwanza hayupo katika kikosi cha kwanza licha ya Yanga kuonekana hawana kikosi kizuri. Nafasi hiyo alikuwa anacheza Gadieli, akikosekana Gadieli alikuwa anacheza Haji Mwinyi, lakini baadaye ukaja kumuona alikuwa anacheza kama winga. Lakini pia Pius Buswita si yule ambaye alikuwa akipewa nafasi akitokea mbao, alikuwa anafunga baadhi ya michezo migumu, alikuwa akiamua. Unaona nafasi yake kwenye kikosi hicho ni finyu. Haji Mwinyi Mngwali nafasi kwenye kikosi hicho finyu. Kwa hiyo tulitegemea kwenye kipindi kama hiki hao ni baadhi ya wachezaji ambao wangetajwa kana kwamba kuweza kuachana na Yanga, kwa sababu licha ya Yanga kuonekana kupitia katika magumu mengi msimu huu, kikosi chao kutakuwa na vitu vizuri vingi, bado wameendelea au wamekuwa hawapo katika kikosi cha kwanza.
Sawa sawa, kikosi ambacho kilikuwa kina jihadi kweli kweli.
Ahmedi, mimi kwa kuongezea katika yale majina ya, nimeona majina ya wachezaji 10 pale. 10 8, kitu kama hicho, 8 au 10. Mimi katika mtu ambaye namtakia kila la heri huko anakoenda. Au kama ataamua kubaki hapa hapa nchini au atarudi kwao ni Tambwe. Yani mimi binafsi sina deni naye. Na nikitazama umri wake na kwa ameorozeshwa pale, alafu inanishangaza kwa vijana ambao tumetoka kuwataja kina Pius Buswita, wakina Jafari hao, wakina Rafaeli, kwamba hawajaitumikia Yanga vile ambavyo watu waliona wanaweza kuja kuitumikia. Lakini Tambwe katika umri wake nadhani amefanya kazi nzuri sana kwa upande wa Simba, at the same time kwa upande wa Yanga.
Amefanya makubwa ndio.
Kwangu mimi kila la heri mzee Tambwe.
Goal poacher.
Sawa sawa, uliniwahi kidogo hapo kwa Tambwe, nilikuwa nalizungumzia hasa kuwepo katika listi hii.
Umri umeutaja kwamba umri umesogea. Kuna jambo lingine limempozesha Tambwe katika msimu uliokwisha?
Mimi nadhani majeraha.
Anaifahamu ligi ya Tanzania nje ndani, ana uwezo pale anapokuwa karibu na lango.
Mi nadhani ni majeraha. Majeraha yamechangia kwa kiasi kikubwa kumpunguza kasi Tambwe, lakini pia tunajaribu kuona kwamba Yanga inataka kujijengaje. Labda ni mwalimu anataka kuijenga Yanga ambayo haitokuwa, yani ni Yanga ambayo haimtegemei Tambwe kwa sababu ya umri wake na aina ya mpira ambao labda mwalimu anauhitaji, aina ya mshambuliaji ambaye anamhitaji, anaonekana kwamba labda Tambwe hafiti labda katika staili yake. Na kumbuka kwamba Yanga imemuondoa mtu kama Heritier Makambo ambaye anakwenda Horoya. Ameuzwa kwa dola 100,000. Manake Yanga plani yao sasa hivi ni kumhitaji mchezaji wa mshambuliaji wa daraja la juu.
Ndio.
Wanasajiliwa mtu kama Issa Bigirimana ambaye ni bado umri mdogo. Kuna tetesi kwamba Papi Patrick Sibomana amesajiliwa, lakini kuna mtu kama Kalengo ambaye ametoka Zambia naye amesajiliwa, mchezaji wa timu ya vijana ya Zambia. Kwa hiyo unajaribu kuona ni aina gani ya watu ambao wanakuja kugombea namba na Tambwe ambaye kwa age yake alionayo na aina ya majeraha ambayo amekuwa akimsumbua mara kwa mara. Unajua goti ni kama ugonjwa wa ukimwi kwa wanasema kwa mchezaji mpira goti ni kama ugonjwa wa ukimwi, yani hanaga tiba maalum, yani ya muda mrefu. Yani goti ukishaanza kupata matatizo ya goti ni utapata nafuu tu, lakini kuna kani si tatizo ambalo likiisha limeisha. Kwa hiyo na ukiangalia na mahitaji ya mchezaji wa kimataifa wa kigeni anakuwa na mahitaji mengi, nadhani ndio maana Yanga wakaona kwamba inawezekana huu ni muda sahihi wa kuachana na Tambwe, lakini bado mimi naamini Tambwe ni mchezaji ambaye anaweza kubaki katika ligi ya Tanzania na bado anaweza akafanya vile vile, anaweza akafunga mabao hata akienda katika hizi timu za kawaida.
Sawa sawa, na wachezaji ambao wapo katika orodha pengine Yanga hawana mpango nao kuelekea katika msimu unaokuja, ukilinganisha kwamba tayari wameshaanza harakati za kufanya usajili. Kuondoka kwa Ajib, kama ataondoka Ibrahim Ajib, na tayari tumeshazungumza Heritier Makambo ameshaondoka Yanga. Wanakutana na wakati gani katika kuziba mapengo haya mawili?
Unaweza ukasema ukiondoa au unaweza ukasema miongoni mwa wachezaji ambao walibeba Yanga msimu huu katika eneo la ushambuliaji, uache kumtaja Ibrahim Ajibu. Ibrahim Ajibu licha ya magoli ambayo alifunga, amesaidia timu yake kuweza yeye kuwa ni kabla ya final touch, yeye ndo mtu wa mwisho.
Top assist,
Unaweza kusema ni assist, ametoa assist 15. Kwa hiyo miongoni mwa magoli ambayo alifunga Yanga, yeye ametoa pasi 15, lakini pia mwenyewe amefunga kama sijakosea ni magoli 6 mpaka msimu unamalizika. Lakini pia amekuwa na kiwango kizuri katika kikosi cha Yanga msimu huu. Msimu wake wa mwisho, endapo yeye anapokuwa uwanjani, unaona katika eneo la ushambuliaji kumekuwa na ubunifu mwingi, kama si kufunga, kutoa pasi ya mwisho kufunga au kuwarahisishia wenzake kuweza kufunga. Unaweza kuona na michezo ambayo alikuwa akikosekana, unaona kabisa Ajibu kuna mchango fulani wa Ajibu ulikuwa unahitajika katika mchezo ule. Kwa hiyo namba hizo kwa upande wa Ajibu unaweza kusema ni moja ya wachezaji muhimu na ni moja ya wachezaji ambao walikuwa nguzo imara. Na pia unaweza kusema msimu huu goli bora mpaka sasa hivi binafsi ni goli ambalo lilifungwa na Ibrahim Ajibu dhidi ya Mbao. Naweza kusema nikalipa goli bora, lakini goli ile ambalo limetoka kuoneshwa hapa ndio goli bora la msimu binafsi kwangu mimi mpaka leo bado lipo, sijaona, licha baadhi ya kufungwa magoli ya tiktaka kama hivyo Said Junior alifunga, lakini halikuwa goli bora, lakini binafsi mpaka leo goli bora. Lakini pia ukija kwa upande Heritier Ebeneza Makambo ni mchezaji ambaye unaweza kusema mpaka anaondoka alifanya kazi yake vizuri. Msimu mmoja ndani ya kikosi cha Yanga ameweza kufunga zaidi ya magoli 23, kwa maana 17 kwenye ligi, magoli mawili kwenye goli moja kwenye mechi ya kirafiki, magoli matatu kwenye mechi ya FA kwa maana kombe la shirikisho ambayo Yanga ilienda kutolewa katika nusu finali, na goli moja dhidi ya kombe la shirikisho, anaweza kusema shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger, mchezo wake wa kwanza kimashindano katika uwanja wa Taifa. Kwa unaweza kusema so far kwake pia namba haziongopi. Ameamua mechi nyingi za Yanga msimu huu. Kuna mechi unaweza kusema kama si uwepo wake au kama si yeye ubora wake, huenda Yanga asingeweza kupata magoli katika mchezo huo. Kwa unaweza kusema kuondoka kwa Ibrahim Ajibu pamoja na Heritier Ebeneza Makambo kwenye kikosi cha Yanga, Yanga wanabidi waoneshe misuli kusajili wachezaji wazuri ambao watakuja kufanya kazi ambayo alikuwa anafanya na Ajibu pamoja na Heritier Makambo kwenye kikosi hicho.
Sawa sawa.
Mimi niko tofauti kidogo. Mimi kama angeondoka Mwinyi Zahera ndio ningeweza kuona kama labda Yanga inaweza kwenda shimoni. Lakini kama Zahera anaendelea kuwepo msimu ujao, naiona Yanga ikienda kuimarika, itakuja msimu ujao ikiwa na sura nyingine tofauti na ambayo tumetoka kuiona katika msimu huu, kwa sababu ukiniuliza nani star wa Yanga, mimi nitakwambia kwa msimu uliopita. Kwangu mimi moja kwa moja nitaenda kwa Zahera, sitaenda kwa Ajibu wala kwa Makambo. Kwa hiyo kwangu mimi uwepo wa Zahera naona kabisa Yanga inaenda kuimarika. Labda hata waondoke wachezaji wote, Lakini kama Zaila anabaki katika timu na atafanya usajili wake, Yanga inaenda kuimarika.
Sawa sawa, bado tupo ndani ya dakika 90 tukitazama usajili kuelekea katika msimu unaokuja Simba, na sasa hivi tupo kwa Yanga. Bado tutakuja kuangalia nani hasa anatajwa kusajiliwa na klabu hii ama mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara. Naitwa Ahmed Abdallah, tarejea. Hii ni dakika 90, bado naitwa Ahmed Abdallah na bado nipo na wachambuzi hapa Charles Abe pamoja na Tobias Sebastian. Lakini hivi sasa kuna super sub imefanyika. Ameingia Pasco Kabombe baada ya kutoka Abdul Mkeyenge.
Mkongwe.
Ukishamwona Pasco Kabombe unaanza kupata harufu harufu ya ligi daraja la kwanza. Ligi daraja la kwanza imeleta balaa, tutakuja kuingia hapo.
Usajili unaendelea kufanyika. Ametoka Ahmed Ally pale,
Ndio.
Watu wanajiimarisha tu, tunajiimarisha.
Ahmed Abdalla. Hapa ametoka Abdul Mkenge, Pasco Kabombe Master.
Ilo si kuna watu.
Unajua Mkenge ni mmoja kati ya wale unasema waandamizi.
Sawa sawa.
Sasa ikishafika sehemu wanatakiwa makomrade inabidi akae pembeni.
Akae pembeni.
Kwa sababu bado tunamfikiria fikiria kumpandisha.
Yani nimekuelewa.
Sawa sawa. Basi sisi tutamalizia kwanza la usajili kwa ufupi, afu tutarudi katika playoff jinsi ilivyokuwa. Tulikuwa tukizungumzia Yanga hapa. Inatajwa kusajili wachezaji 10 mpaka sasa na waliothibitishwa ni Abdulaziz Makame ambaye alikuwa huru, Isa Bigirimana kutoka APR Rwanda, Patrick Siboma na Mukura Victory ya Rwanda, na wanaotajwa wengine ni Lamine Moro kutoka Buildcon Zambia, San Rikop kutoka Namibia, Mustafa Suleiman, Aigo Nur ya Burundi, Ali Mtoni Lipuli, Ali Ali KMC na Kasim Hamis kutoka Kagera Sugar. Wachezaji 10 mpaka sasa kwa Yanga. Inaonekana Yanga wanajaribu kujenga timu yao upya kutokana na kile ambacho wamekitathmini kutoka katika msimu uliopita. Bado hawajasajili kipa.
Na ukiangalia kweli kwa ukikompea labda kwa timu kubwa Yanga, Simba, miongoni mwa timu ambayo ilikuwa na uhitaji msimu kuweza kusajili wachezaji wengi, kwa maana kikosi chao jinsi kilivyokuwa msimu uliopita kilionekana kikosi ambacho kinakosa muunganiko katika maeneo mengi. Tukianzia katika eneo la goalkeeper ambao ulitaja Nkizi Kindoki hakuwa na kiwango kizuri, Ramadhani Kabwili naye alikuwa na kiwango kizuri pia, alikuwa na in and out. Goalkeeper namba 3 Ibrahim ambaye alicheza, unaweza kusema michuano ambayo alibahatika kucheza ni michuano ya Mapinduzi, lakini pia hakuonesha kiwango kizuri. Kwa hiyo unaona katika ile eneo walikuwa na kasoro nyingi sana, lakini pia wamekuwa wakihusishwa na magolikipa Metacha ambaye yupo kwenye kikosi cha Mbao, lakini pia kuna nafasi unaweza akarudi katika kikosi chake cha Azam ambacho kimeweza kumtoa kwa mkopo, lakini pia amekuwa akihusishwa na golikipa wa Bandari Faruk Shikalo ambaye ni muda mrefu tangu dirisha dogo alikuwa akihusishwa nalo. Kwa nafikiri hilo ni eneo la kuweza kuongeza nguvu na eneo pia la kuweza kusajili. Eneo lingine lilikuwa ni eneo la ulinzi, kwa maana beki wa kati. Beki wa kati akikosekana Kevin Ondani, Abdalla Shaibu pamoja na Kevin pamoja na Andrea Vincent Dante walikuwa na mapungufu mengi, ingawa muda mwingine alikuwa akija kucheza Saidi Juma Makapu, unaona kulikuwa na mapungufu mengi. Lakini kitu ambacho wamekifanya ni kumuongeza beki, wamemuongeza Lamine Moro. Picha ya huyu alikuja alikuja hapa Tanzania kwa ajili ya klabu ya Simba kwenye misimu, unaweza kusema miezi 6 nyuma iliyopita. Na kuna baadhi ya mashindano ambayo alipita katikati alicheza na kikosi hicho cha Simba. Simba alichofanya walimpa pre-contact, kwa maana mkataba wa awali aende kwenye klabu yake ya Buildcon, then Simba kama mwalimu atampitisha wamsajili moja kwa moja. Lakini kilichofanyika wakati ana mkataba ule wa awali, Simba akashindwa kucomplete deal yake. Kuna mwalimu alisema miongoni mwa wachezaji masenta beki ambao wanataka Lamine Moro hana sifa ya wale wachezaji ambao wanataka. Yanga akapindua meza kibabe, wakaenda wakamvuta tena Tanzania, na bahati nzuri wamemsainisha na usaidi wa statement plus picha tumeziona. Lakini maeneo mengine ambazo unaweza kusema Yanga ambao anahitaji kuboresha ni katika maeneo ya ulinzi. Beki wapo wakati tumetoka kutaja kushoto na kulia. Kushoto unaweza kusema Gadiel amekuwa na kiwango kizuri, lakini anapokosekana amekuwa na makosa mengi. Anapocheza nani Haji Mwinyi Mngwali ambaye anahusishwa pia kuondoka katika kikosi hicho, Jafari ambaye anahusishwa kuondoka katika kikosi hicho, hakuwa na performance nzuri. Ingawa kwangu naweza kusema mmoja wa wachezaji ambao wanacheza upande wa kushoto kwa maana mafullback ambao ana uwezo mzuri wa kupiga cross, siachi kumtaja Haji Mwinyi. Naweza kusema ni mchezaji mzuri pia. Lakini katika upande wa kulia amekuwa akicheza Paul Godfrey Boxer, unaweza kusema tangu amepata nafasi ya kucheza, lakini bado naye amekuwa na makosa mengi, plus umri wake sio yule ambaye unaweza kuja ukakompare ukaja kushindana naye kwenye kikosi au kwenye michuano ya kimataifa unapocheza na TP Mazembe, Al Ahly na klabu nyingine kubwa. Katika eneo la ulinzi, kiungo mkabaji, unaweza kusema hapo kidogo Yanga unaweza kusema alikuwa na kitu kizuri. Uwepo wa Faisal Salum pamoja na Papi Kabamba Shishimbi pindi wanapokuwa na kiwango kizuri huwa kuna ofa ambayo walikuwa wanaiongeza. Katika eneo la mawinga kushoto na kulia, unaweza kuona Mrisho Ngasa ambaye alifunga magoli 5 pamoja na Deus Kaseke bado hakuwa na performance nzuri licha ya kuonekana kana kwamba Kaseke wamemsajili kutoka Singida pamoja na Mrisho alimsajili kutoka Ndanda, kuna kitu walikiongeza, wameofa lakini hawakuofa kile kitu kikubwa ambacho tulitegemea Yanga wangepata kutoka kwao, licha ya kuweza kutengeneza nafasi kadhaa na wenyewe kuweza kufunga.
Katika eneo la kiungo mshambuliaji, Faisal binafsi ni mmoja ya wachezaji ambao alikuwa na performance nzuri msimu huu, na nikitaja labda kikosi changu cha msimu mzima naweza nikamweka kwenye kikosi cha kwanza au nikamuorodhesha katika kikosi changu cha wachezaji.
Sawa sawa.
Katika eneo la ushambuliaji pia kwa haraka haraka ni eneo ambalo lilifanikiwa sana sana Ibrahim Ajibu pamoja na Heritier Makambo.
Kwa kujazia kidogo pale kwenye kwa Yanga, kwa usajili ambao wameshafanya mpaka sasa Yanga ni eneo la golikipa tu ndio hajaligusa, lakini eneo lote la sehemu nyingine zote wamegusa.
Na ambao pia
Kwa sababu upande wa kushoto kuna taarifa za kumuongeza Ali Sonso kwenda kusaidiana na Gadiel Michael, na kuna za chini chini kwamba huenda Haji Mwinyi akaachwa. Upande wa kulia ameongezwa Haliali kwa ajili ya kusaidiana na Boxer. Sasa sijajua kama Juma Abduli na yeye anaweza kaachwa, lakini katikati hapa ameongeza mabeki wawili wote raia wa kigeni.
Shughuli imeisha.
Lamine ameongezwa pale, lakini atakuwa anacheza na center half huyu wa timu ya taifa ya Burundi ambaye ameongezwa pale, na kwa bahati mbaya inaonekana kama kuna picha zilivuja kisaini ikamletea shida kwenye timu ya taifa. Nazungumzwa kwamba moja ya sababu ambazo alikuwa anataka kumwacha, sijajua kwenye kikosi cha mwisho kama atajumuishwa, lakini kwa sababu alikuwa ameaga tofauti na akaonekana yuko Tanzania kisajili. Kwa unaona eneo lote la beki kuanzia kulia, kushoto na katikati, wale wawili wote Yanga wamefanya usajili. Lakini kitu kingine, eneo la ulinzi wa Yanga alikuwa akicheza Faisal mara nyingi akiwa chini na si mzoefu wa kucheza pale. Matokeo yake kwenye orodha ya waliopata kadi nyingi za njano kwenye ligi iliyomalizika, Faisal anaongoza, ana kadi 12 za njano. Yaani mabeki wanasubiri sana kwake. Yaani anamfuatia na kama kadi 8 tu hivi. Yeye yuko mbali mno, japo si beki wakati wala wa pembeni. Kwa hiyo kuletwa kwa Makame kutasababisha yeye sasa asogee mbele au apate sasa uhuru wa kucheza free, tofauti na sasa ambapo anapewa majukumu makubwa. Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo wamefanya hivyo, lakini pia wamemuongeza Sibomana ambaye mara nyingi huwa anatokea pembeni, wakati mwingine anaweza kucheza hata kiungo wa ushambuliaji kutoka katikati, lakini kwa sababu ya mguu wake wa kushoto mara nyingi amekuwa hakai sehemu moja. Kwenye ushambuliaji pia wamemuongeza huyo mchezaji kutoka APR, wamemuongeza pale.
Fiston Kalengo.
Kwa hiyo ukiangalia kifupi ni kwamba bado goalkeeper tunani, kwa sababu ukizungumza nao baadhi ya viongozi wanasema ni kwa sababu ule tayari uko kwenye kambi ya timu ya taifa, kumpata si kitu rahisi sana kama Tanzania ambapo labda watu wako kambini Taifa Stars na wewe unaenda unachukua chumba alafu mambo mengine mnaweza mkarekebishia hapo juu kwa juu, lakini kwa wenzetu kidogo inakuwa ni ngumu kufanya usajili kwenye kambi za timu ya taifa. Pengine kama watatuma mtu kwenda Misri au huko ambapo wameenda kuweka kambi, wanaweza wakafanikiwa kumpata golikipa wa Bandari au golikipa mwingine ambao watamuona kuja kusaidiana na hawa ambao wapo. Kwa hiyo Yanga wamejitahidi kugusa kila sehemu.
Sawa sawa. Baba Charles, kwa kumalizia, kasi ya Yanga katika usajili unaionaje?
Ni taswira, yani inatupa taswira kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Tulionekana kwamba ni, unajua timu zetu mara nyingi hazipendi kuambiwa ukweli, na mara nyingi tulikuwa tunasema kwamba Yanga sio timu, yani haina ubora huo katika msimu ambao umemalizika, lakini tulipokea sana mashambulizi na hususan mpaka baadhi ya mashabiki wengine walitishia kabisa kwamba kipindi chetu hatukiangalia. Lakini ni timu inapokwenda kusajili katika kipindi kama hichi, theluthi ya kikosi inaondoka na inaletwa wachezaji wapya, maana yake tayari na bado hiyo ndio ambao wamesajiliwa tu ni 10.
Yeah.
Maana yake na bado usajili unaendelea. Kwa hiyo hatujui, inawezekana kufika nusu ya kikosi ikaachwa. Kwa hiyo ni taswira kwamba kikosi cha Yanga kilikuwa vizuri msimu uliopita, ndio maana mwalimu anajaribu kuimarisha na hata uongozi unatambua hivyo. Lakini mimi nadhani ni usajili mzuri kwa sababu ukiangalia wamesajiliwa wachezaji ambao ni wanaweza kushindana sio tu katika ligi ya ndani hata kimataifa. Mchezaji kama Isa alikuwa ni mchezaji muhimu katika kikosi cha APR, mchezaji anaweza kushambulia kutokea pembeni, lakini pia anaweza kutumika kama mshambuliaji wa kati. Mchezaji kama Papi Sibomana anaweza kucheza kama hivyo ambavyo Pasco amemuelezea. Kwa hiyo ni usajili mzuri na ambao ni wachezaji ambao wanakwenda, si wachezaji wa kusema kuwasubiria au kuwapa muda, ni wachezaji ambao wanaweza kuingia moja kwa moja kikosini. Kwa hiyo binafsi niwapongeze Yanga, ni usajili wao umekuwa kiufundi, wameangalia mapungufu yao yalikuwa wapi na wamewafanyia kazi.
Sawa sawa, tuachane na swala hilo la usajili. Hivi sasa tutazame playoffs ambazo zilikuwa zikitafuta timu mbili kwa ajili ya kwenda kushiriki msimu mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Utafahamu nafasi ya 18 na 17 kutoka katika ligi kuu zilikuwa zikihitaji kwenda kucheza na timu kutoka ligi daraja la kwanza kwa ajili ya kupata timu mbili, na bahati hiyo ikawaangukia Kagera Sugar dhidi ya Pamba na Mwadui FC wakicheza na Geita. Mechi za kwanza zilikuwa ngumu, lakini mechi za pili timu za ligi kuu zikapata nafasi ya kwenda kucheza nyumbani. Kagera Sugar wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Pamba, wakati Mwadui bao la usiku kabisa lililosababisha wao kushinda magoli 2-1 dhidi ya Geita. Pasco Kabombe, timu za FDL zilikuwa mawapi?
Kiukweli Naweza kusema Pamba wameniangusha.
Zilipata mtihani mkubwa kuliko uwezo wao.
Pamba wameniangusha, Geita hawana bahati. Lakini kwa kuchambua kiundani kidogo, tukianza na mchezo wa Geita kwa sababu nilikuwepo kule Geita, nilifika pale mkoani Geita na ni mji ambao nilifurahi, ningefurahi sana kama ungekuwa na timu za ligi, ya ligi kuu. Si kwa sababu nawachukia Mwadui, hapana, Mwadui ni rafiki zangu, lakini Geita kidogo pana amsha amsha kidogo panafurahisha hivi. Lakini kiukweli tangu mwanzo walifeli nyumbani. Walihamisha ule ugomvi si kwa maana ya ngumi, lakini ule vita yao waliiondoa kwa Mwadui wakaihamishia Azam TV. Ndio kosa lao la kwanza walianza hilo. Kama unajua hizi mechi ilibidi zilale zichezwe siku nyingine.
Ndio.
Na kikubwa ni kwa sababu ya kilichotokea Geita, na mimi ndo nilikuwa pale. Mengi tulikutana nayo, mengine. Unajua wakati mwingine huwa tunasema hapa na kina Charles, tunawaeleza watazamaji, jamani huku ligi daraja ya kwanza kuna A, B, C, D, kuna shughuli, kuna watu wanapigwa viboko uwanjani. Watu huwa hawaelewelewi, inaonekana inaenda. Lakini nadhani baada ya hiki kilichotokea msimu huu, ligi nzima timu kutaka kujiondoa, kwamba watu hawataki, na mpaka wanafanikiwa mechi hazichezwi kweli.
Yeah.
Unajua kuogomea bodi ya ligi na shirikisho si jambo dogo.
Ndio.
Mpaka mechi inalala kwa sababu nyinyi hamtaki. Sasa kama timu za ligi kuu zenye Simba na Yanga hakuna ambayo inaweza ikaitishia TFF na bodi ya ligi, alafu kuna timu daraja la kwanza imegoma na kweli mechi haijachezwa.
Bila kujali mamlaka ya vyombo wanavyovigomea.
Kwa sababu unamwambia mtu lakini sisi Azam TV hatuwezi kuja tu hivi hivi bana, bodi ya ligi wanajua, TFF wanajua. Wao ni nani? Sasa kama mtu yuko kwenye ligi alafu hajui TFF na bodi ya ligi ni nani?
Ni nani?
Kwa hiyo unaweza ukapata picha watu wa daraja la kwanza walikuwa wako namna gani. Lakini kingine ni kwamba sasa TFF na bodi ya ligi waiangalie sana ligi daraja la kwanza, na wao Geita ugomvi wao kuhamishia kwenye TV rights badala ya kuhamishia kwenye mechi na Mwadui ikasababisha wakapata sare. Lakini mechi ya marejeano unaweza kusema walikuwa hawana bahati, maana mpaka dakika 90 za kuhesabu wenyewe walikuwa wako ligi kuu.
Ndio.
Kwa ile sare ya 1-1 wenyewe walikuwa wanakwenda ligi kuu, maana kwenye playoffs goli la ugenini lipo. Dakika za nyongeza bahati haikuwa yao. Pamba hali kadhalika, kwa sababu vurugu hizi za kuzuia zuia TV zilianzia Mwanza. Japo baadaye Geita wenyewe ndio wakaonekana wamefanya kwa kikubwa, lakini mapema tu sisi tuko barabarani tunaenda uwanjani Nyankumbu Girls pale sekondari. Tayari wenzetu wa Mwanza washatuambia bwana, sisi tumezuiwa hapa, ndo RPC anatusaidia tuweze kuingia. Kwa hiyo inaonekana vurugu zilianzia Mwanza kwamba hawa bwana hawaingii. Nijaribu kuzungumza na baadhi ya watu wa viongozi watu wa Mwanza, wananiambia kwani nyinyi huko mmeruhusiwa? Ina maana kwamba kulikuwa kuna hiyo connection.
Ndio.
Maana kwani nyinyi mmeruhusiwa huko Geita mpaka utuulize sisi tuwaruhusu hao wenzenu? Ina maana kwamba ilikuwa ni mpango.
Uko vipi ya?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwaondoa kwenye mchezo. Mchezo wa marejeano, unajua Kagera wakiamua kushinda mchezo mmoja wanashinda, haijalishi wanacheza na nani.
Ndio.
Na kwenye ligi msimu uliopita walionyesha mechi ya mwisho wa ligi hapa Uwanja wa Taifa, na msimu huu dhidi ya hao hao wa msimu uliopita walionyesha kwamba sisi sawa tunafungwa, lakini mechi hii dhidi ya Simba hatufungwi.
Na wacheza na mabingwa hawakufungwa wakashinda.
Kwa hiyo hawakufungwa. Sasa kama mtu anaweza kumfunga bingwa wa mtetezi na ambaye pia ndo bingwa msimu huu Geita na Kagera na Dar es Salaam, hawezi kushindwa kumfunga Pamba.
Sawa sawa.
Hiyo.
Kumekuwa kuna hisia hapo hapo, hisia zinazokuja wakati ambapo timu ya ligi daraja la kwanza inacheza playoff na timu kutoka ligi kuu. Tunafahamu ushindani uliokuwepo katika TPL, tunafahamu ushindani ambao upo katika daraja la kwanza.
Mi naweza nikasema hapo hapo tuanzie. Unaweza kuangalia kwanza mchakato wenyewe. Lazima tungekuwa na naweza kusema system au sheria kana kwamba zinatambulika baada ya msimu kumalizika timu ngapi zinashuka, kwa maana ya kwamba timu ngapi zinashuka kutoka ligi kuu na pia timu ngapi zinapanda kutoka ligi daraja ya kwanza. Sikatai mpango mzuri wa playoff ni kitu kizuri ambacho tumekianzisha na tumeiga au tumechukua kutoka sehemu mbalimbali, na sehemu ambayo tumetoka kuchukua ni kutoka kwa Waingereza, na ni sehemu ambayo katika upande wa soka ni sehemu ambayo tunakopa vitu vingi sana kutoka kwao.
Lakini Waingereza wanacheza wenyewe kwa wenyewe,
Ndio nataka nije hapo. Lakini playoff sasa ingepangwa kana kwamba zinashuka timu nne za ligi kuu, basi zile zote nne zingeshuka. Alafu huku kwenye ligi daraja la kwanza, ina maana mtu ambaye angeongoza timu A na mtu ambaye angeongoza kundi B zingepanda.
zinapanda moja kwa moja.
Alafu labda mtu ambaye anashika nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, au nafasi ya pili na ya tatu, na huku nafasi ya pili mpaka ya tatu wanacheza playoff, zinapatikana mbili, zinaenda Premier League. Kwa maana ya kwamba huku wenyewe kwa wenyewe wangewezana, alafu wenyewe kwa wenyewe wangemalizana, na mshindi angepatikana kiuhalali, kwa sababu kama udhamini wangepata udhamini sawa, kama kukosa mdhamini wote wanakosa mdhamini sawa, kama vurugu za ligi daraja ya kwanza na shida za ligi daraja ya kwanza wote wanazipata sawa. Mimi na imani hata kama African Lyon wangekuwa ndo wanakuja kucheza na Geita, African Lyon ambao wameshuka moja kwa moja na Stand ambao wameshuka moja kwa moja, Kama ndo angekuwa anakuja kucheza na Geita au kama angekuwa anacheza na Pamba, mimi na imani hata Stendi pamoja na African Lyon zishingeshuka kwenda ligi daraja ya kwanza, zingerudi tena ligi kuu.
Wangekuwa nafasi kubwa.
Kwa hiyo hii iwe kama naweza kutumia neno gumu kidogo, kama kifu. Uwe tajiri, uwe una pesa, uwe na jina, uwe nani, lazima utangulie.
Sawa sawa. Kuna swali lingine la kuja hapa. Kagera pamoja na Mwadui ni timu ambazo hazikufanya vizuri katika ligi kuu. Wanakutana na Pamba na Geita. Geita na Pamba wanashindwa kuzifunga timu ambazo zilikuwa hoi katika ligi kuu. Tunategemea kuona pengine wangekuwa na ushindani katika ligi hiyo.
Kuna jambo hapa hatuliweki wazi. Matokeo yake tunaonekana kwamba timu zilizoshuka zina uwezo kuliko zinazotaka kupanda. Si kweli. Si kweli kwa sababu ligi kuu timu inacheza mechi 38.
Ndio.
Ligi daraja la kwanza mpaka ligi inamalizika unacheza mechi 22. Pungufu zaidi ya mechi 16.
Tofauti ya mechi 16.
16 ndio.
Fiziki haiwezi kuwa sawa, haiwezekani.
Sawa.
Huyu kacheza mechi nyingi, alafu kacheza mechi nyingi dhidi ya nani? Pamba amecheza mechi nyingi dhidi ya AFC, dhidi ya Mgambo Shooting, ndo mechi zake hizo. Alafu huyo anaokuja kucheza playoff kacheza na Simba, Yanga, Azam, Mtibwa. Sijui unaona hao mazingira yalivyo tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo tayari yule kwa kule anakopambana yeye hana chochote cha kupoteza. Yaani hana kusema kwamba alitakiwa ashinde kule, kwa hiyo ndo maana na huku pia anatakiwa ashinde. Hapana, si kweli. Hawa ligi daraja la kwanza wanacheza mechi chache. Angalau kwa sababu ligi daraja la kwanza ina makundi mawili. Kila kundi lina timu 12. Ukizijumlisha zote zile zinakuwa timu 24. Walau ndo wangecheza mechi nyingi kuliko timu ya daraja la kwanza, maana timu za ligi kuu na ligi kuu ziko 20. Kwa hiyo hawa wamecheza kwa muda mrefu, wameelewana kwa muda mrefu zaidi kuliko ligi daraja la kwanza. Hilo ndo jambo moja. Lakini kitu kingine ambacho nadhani sisi waandishi tunakilalamikia, si huwa tunaongea hapa na Chazi kila Jumatatu kama muda huu kwamba kanuni ilikuwepo tangu mwezi wa 8 mwaka jana. Lakini sisi waandishi wengi hatujui kama kuna playoff. Yaani kuna mwingine kaiona playoff sasa hivi wakati inachezwa, alafu anakuambia hii playoff hamna sehemu yoyote duniani. Yaani mambo sijui ya wapi. Wewe ulikuwa wapi tangu Agosti mwaka jana?
Ulikuwa wapi?
Kanuni ipo imeandikwa.
Na walitoa nafasi.
Lakini mtu hakusema. Lakini si waandishi tu, hata vilabu. Yaani kuna klabu ananiambia sasa kule tutoka bila bila huku moja moja. Kwa hiyo jamaa wanapita au tunapita sisi au penalti.
Hawana habari.
Sasa nikamwambia uliandikiwa ni barua ya playoff na bodi ya ligi. Akaniambia nikamwambia iangalie. Baadaye akaniambia da bwana wamepita bwana wale wenzetu bwana waliopata goli la ugenini. Yaani kiongozi naye pia hajui hiyo kanuni.
Ndio.
Kwamba anajua kuna playoff lakini hajui kuna kanuni ya goli la ugenini. Kwa kwanza ni kutokusoma kanuni. Na kanuni watu hawasomi au hawazifuatili kwa sababu gani? Kwenye ule mkutano mkuu watu wanajadili kwenye ligi daraja la kwanza, watu wanafika kule ni bite bite zile, watu wanajadili ndani umetoka kidogo, afu bahati mbaya sasa unakuta mkutano mkuu umefanyika Tanga. Ndo shughuli inakuwa nzito zaidi. Yani kufikiria mambo ya kanuni, sijui TV rights, hivyo vifungu na yani wale ndio.
Anawaza usiku ufike.
Jioni jioni kama kawaida mambo yetu. Kwa haya pia ni matatizo kwamba vilabu watume watu ambao ikiwezekana wana idea ya sheria. Kama si wana sheria basi ni wana idea ya sheria kwamba kifungu hiki ndio, hiki hapana, hiki. Alafu inapojadiliwa playoff, timu nyingi zinajiona zenyewe hazihusiki. Yaani kama hiyo playoff wenyewe haitawagusa.
Hawatafika huko.
Wenyewe watapanda. Sasa ikishafika wenyewe ndio wako kwenye playoff, ndio haya matatizo yanapoanzia. Kwa hiyo kwanza kanuni, waandishi na viongozi wa timu tuzisome kabla ligi haijaanza, ili kama ni kukosoa tukosoe mapema. Sio kuambia bwana huu mfumo haupo duniani. Sasa haupo duniani mwezi wa 8 ndo alisema. Wewe unakuja kucomplain Juni 2019. Haiwezekani, miezi 10 baadaye.
Sawa sawa, hayo ni 9.
Lakini
Charles Kumi amezungumza kuhusiana na ushindani ambao upo katika ligi daraja la kwanza. Inakuja sasa changamoto ya kuiboresha zaidi ili linapokuja swala la playoffs kuwe kuna uhalisia fulani, kuwe kuna uzito kwa pande zote mbili ama ushindani uwe mkubwa.
mimi nadhani Tobi amemaliza. Kama tunacheza playoff, na hili ni swala ambalo nadhani tushaliundia jopo. Nadhani hata Pasco anaweza akaelezea.
Tumeona. Mimi mwana mjumbe wa kamati.
Na mimi huyu ni mjumbe na mimi mwenyewe ni mjumbe kwamba tunaandaa mkakati sasa hivi kutoa, sio kushinikiza, kwa sababu tunasema kushinikiza ni kulazimisha, hapana, ni kupeleka maombi katika msimu ujao kuwekwe na kanuni kwamba ile ambayo alipendekeza Tobi, kama kuna kuwa na playoff, nafasi za kupanda zijulikane mapema kwamba
Kaka ulazimisha.
Ndio.
ligi daraja la kwanza wanapandisha timu 3 au 4. Ligi kuu wanashuka timu 3 au 4. Lakini baada ya hapo playoff zichezwe timu ambazo zina daraja moja, kwa sababu ukiangalia level ya kiuchumi na level ya ushindani kama Pasco Kabombe amezungumzia hapa, ziko tofauti. Lakini pia kuna kitu ambacho labda nirudi nyuma kidogo nikumbushe. Pasco amezungumzia kwamba yeye anasema kwamba Geita walikosa bahati na Pamba Yani hawezi mimi binafsi kama napata nafasi, yani mimi naweza nikasema Pamba ndo hawana bahati, lakini Geita yani wanastahili kutoka. Yani kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Nilitazama vizuri mechi zote, nilikuwa najaribu kuzipitia. Pamba alizidiwa kabisa na Kagera. Yani ukiangalia ile mechi ya Pamba na Kagera unaona kabisa daraja tofauti. Kwa hiyo kama yani ni matokeo ambayo walistahili. Lakini Geita kama napata nafasi mimi hata mwalimu ningeweza kumchapa fimbo kama ningekuwa ni mwalimu, yani namchapa fimbo kwa mwalimu Banyai. Ni rafiki yangu lakini lazima tuwe wa kweli. Geita zimeongezwa dakika 2. Matokeo yana favor kwa upande wake 1-1. Ukiangalia bao la pili walofungwa ni matokeo ya shambulizi la counter attack ambalo walifanya Mwadui.
Mwadui.
Hakukuwa na sababu ya Geita muda ule kufunguka kwenda kutafuta bao la pili wakati tayari matokeo ambayo unayo yanafanya nini? Yanakulinda.
Yanakufavor, yes.
Mshambulizi washambuliaji watatu kwa beki mmoja, yani ingekuwa labda ni la kushangaza, unaona?
Kipa anajitahidi kutoa.
Lakini hata marking chaze kuwa nzuri hapo.
Yani swala sio marking, kuna haja gani ya kwenda kushambulia muda huo?
Watu walienda kushambulia dakika
Kweli kabisa.
Dakika 2 tena ibaki dakika 1 mpira umalizike, hakuna haja.
90. Wewe unapanda ligi kuu unaenda kushambulia nini?
Kwa hiyo ni matokeo ambayo Geita sio, yani hata nakosaje kumlaumu, yani nashindwaje hata lawama zangu kiukweli kwa Banyai.
Wamethibitisha kwamba hawakuwa tayari kucheza ligi kuu. Sababu hiyo inaonyesha.
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nadhani ni
Mimi ndo wakabaki tu hawana bahati kwa sababu haiwezekani. Kwa sababu ukiangalia hapa dakika 90 za kuhesabu zimemalizika. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kuweka basi, treni, chochote unaweka hata magorofa kwamba mpira usipite.
Na makontena.
Ndio mpira umemalizika.
ya, kwa hiyo nadhani ni changamoto hizo, ni lazima tufuate, yani tutazame kile ambacho Pasco amekizungumza kwamba viongozi wa klabu zetu wawe makini sana na hivi vitu, na sio tu sheria. Wakati mwingine ni kusema tu utashi tu wa mtu, yani tubadilike hizi tabia, tuachane nazo. Unajua kuna vitu tunavichukulia kwa mazoea, lakini mwisho wa siku ndio vinakuja kutugharimu. Viongozi wengi wa mpira wa Tanzania, wadau, waandishi, sio wasomaji wa kanuni. Kwa hiyo mwisho wa siku chochote kinakuja kutokea, yani wanakuja kushtuka wakati tayari tukio lipo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanyie kazi, na mimi naamini kama bodi pamoja na shirikisho wanaweza kufanyia kazi kile ambacho tunakwenda kukianzisha, basi mimi naamini ligi daraja la kwanza msimu ujao itakuwa ni bora.
Na kingine cha kuboresha kwenye hizi playoff, kama na msimu ujao kanuni itasema tena, waweke wazi. Kuna mambo kama mawili hivi yamegongana hapo. Moja ni mechi kuonekana. Kwa sababu wanasema timu za daraja la kwanza ugomvi mkubwa wao ni TV, si playoff. Wengi ulikuwa ugomvi wao ni TV. Kwa nini mtuonyeshe? Sijui nini. Yani unajua kama Achaza alishasema kwenye group la FDL kwamba timu za daraja la kwanza zina allergy ya kuonekana kwenye TV. Kwa hiyo wanaona kama wakionekana kwenye TV watacheza vibaya. Kwa hiyo ili kwamba liwekwe wazi, pamoja na kwamba sheria inasema TV rights ni mali ya TFF na bodi ya ligi, lakini waweke wazi pia kwenye playoff. Alafu pia kanuni na sheria za miongozo huku zitungwe, kwa sababu walikuwa wengi wanajiuliza tunatumia zipi, za ligi kuu au za ligi daraja la kwanza? Kwa sababu madaraja mawili yamekutana katikati hapa. Kwa hiyo itengenezwe kifungu maalum cha playoff.
Kwa ajili ya playoffs pekee yake.
Lakini playoff isihusishe madaraja mawili. Kama zinashuka tatu zishuke tatu, na makundi kwa sababu yako mawili ligi daraja la kwanza wanaongoza waende. Wanaofuatia wacheze wenyewe playoff kupata mmoja. Hizi ngazi haziwezi kulingana. Lakini huyu akipanda atafanya vizuri. Mbona Mbao mpaka leo yupo na alipanda kuangekewa tu dodo kwenye mwarobaini.
Sawa sawa. Na vyombo husika vikitazama vikaona 2-1, 2-0 inawezekana. Tegemea na 5, 6 timu ya ligi kuu. Kwa hiyo inawezekana. Lolote linawezekana lile. Pasco Kabombe, shukrani sana kwa kuja kutujalia kile ambacho ulikitazama, ma experience yako ya playoff ambapo timu ya daraja la kwanza zilikutana na timu kutoka ligi kuu na hatimaye Mwadui pamoja na Kagera Sugar wanaendelea kuwepo katika TPL. Hongera kwao. Bila shaka ni hongera kwao.
Kabisa.
Hakuna kingine cha kusema zaidi ya hongera, na wajipange msimu unaofuata wasije akawakuta walokuta hapa.
Kweli kabisa.
Sebastian Tobias, kushukuru sana. Lakini Charles Abel ni kushukuru pia, na Pasco Kabombe. Lolote ukiwa na swali kuhusiana na FDL, SDL, mwamba yupo.
Wiki ijayo tutawapa takwimu zote.
Sawa sawa. Na
Lakini Pasco anaahidi wiki ya pili. Kila wiki atakuja na takwimu zote.
Nilizituma kwanza kwa bodi ya ligi wazipitie.
kujihakikisha kabisa.
Maana nisije nikazitoa mimi afu likaleta shida.
Mimi binafsi Pasco mimi sina mashaka naye.
Umenielewa?
Ndio.
Yaani sina mashaka naye. Kuna FDL, SDL. Mimi sina mashaka naye. Yaani sina mashaka naye kabisa.
Sawa sawa. Shukrani sana mtazamaji wa kutufuatilia kwa dakika zote 90. Naitwa Ahmed Abdallah, Super Sub ya hii leo. Mpaka wakati mwingine, endelea kuangalia Azam TV. Kwa heri.